Hafiz Sheha Hassan, ni daktari bingwa wa maradhi ya ngozi na maradhi ya kujamiana katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Mimi Mheshimiwa Rais, naomba kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa kukubali kuonana nasi wafanyakazi wa afya, kwa sababu tuna mengi ya kukueleza. Mimi nitaelezea muhtasari wa ambayo tunataka kukueleza, alafu baadaye kuna watu naamini watataka kuchangia. Swala la kwanza, tunashukuru sana kwa mambo yote ambayo hospitali ya Mnazi Mmoja pamoja na sekta ya afya yamefanywa na serikali. Hospitali ya Mnazi Mmoja ndio hospitali pekee ambayo inatoa huduma za MRI na dialysis bure. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu hili linawasaidia wananchi wa Zanzibar. Jambo la kwanza ambalo nataka kulizungumza ni uboreshaji wa huduma za afya. Katika uboreshaji wa huduma za afya kuna pointi ambazo tunatakiwa tuziangalie. Matatizo mengi ambayo wagonjwa wanayaelezea hospitali ni kwa sababu hatuna emergency services nzuri, hatuna system nzuri ya huduma za dharura. Kuna mgonjwa wa OPD na mgonjwa ambaye anahitaji huduma za dharura. Hili pia litaelezewa vizuri na watu ambao wameshughulika na hili swala la huduma la dharura. Lakini mgonjwa anakuwa wa OPD na kuna mgonjwa wa huduma ya dharura. Na vile vile kunakuwa kuna sehemu kubwa ambayo watu wanatakiwa wasubiri wakati wanasubiri huduma. Mgonjwa na ndugu zake wanapokaa kwenye mlango wa chumba cha daktari, ile inakuwa haileti picha nzuri. Kwa hiyo hili swala linatakiwa liangaliwe, hasa swala la sehemu ya watu kusubiri wakati wanasubiri huduma za dharura. Swala la pili ni kuzidiwa kwa huduma kutokana na wingi wa watu. Hospitali zetu zinahudumia kwa sasa hivi kama sikosei ni 1.3 million ya wananchi wa Zanzibar, 1.5 wananchi wa Zanzibar. Na hospitali kuu ya rufaa ni hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hii hospitali serikali inajitahidi kuleta vifaa na madawa mbalimbali, lakini kulingana na wingi wa watu ambao wanakuja kupata huduma, hizi huduma zinaonekana hazitoshi. Na hii ndio inaleta mkanganyiko baina ya wananchi pamoja na watoa huduma. Kwa sababu mwananchi anapokuja unamwandikia dawa, unamwambia nenda dirishani, lakini tu kwa sababu ya wingi wa watu dawa inakuwa imeisha. Mwananchi hakuelewi kwa sababu serikali imesema hivi vitu inaleta, lakini je, mbona tunakuja kwenye dirisha la dawa hamna? Kwa hiyo wakati mwingine wingi wa watu ambao tunawahudumia ndio unachangia kuleta hii changamoto. Swala jingine ni kushindwa kutoa baadhi ya huduma kutokana na labda bajeti ndogo au vitu vingine. Huduma kama za dialysis ni huduma ambazo endelevu, lakini kuna wakati huduma hizi za dialysis zinasimama kwa sababu ya vifaa vinakuwa havipo. Sasa hili tatizo hatujui liko upande gani. Kwa hiyo tumeona tulilete kwako mheshimiwa kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Vile vile mazingira magumu kwa wagonjwa hasa wanaohitaji kuondoka. Kitengo cha dharura emergency medicine kupelekwa wodini. Kwa sasa hivi mgonjwa wa emergency medicine anatoka pale, anabururwa kwenye troli, anapita barabara ambayo gari zinapita, watu wanapita, jua mvua, mgonjwa anapita pale pale kwenda wodini. Tunaiomba kuomba wewe mheshimiwa kupitia wizara yako ili swala iliangalie. Mgonjwa kumpitisha pale kipindi cha mvua unakuwa unashindwa kumpeleka kwa sababu tu mpaka mvua iishe na sehemu yetu iko wazi. Tunaomba pawe na utaratibu mzuri ambao wagonjwa hawa watakuwa wanapitishwa kupelekwa wodini au anapelekwa kwenye vipimo bila ya disturbance ya watu wengine wanaopita na vile vile vitu kama jua na mvua. Kukosekana kwa baadhi ya huduma, huduma za burn unit. Hospitali kwa sasa haina kitengo cha wagonjwa wanaoungua moto, burn unit. Tunaomba hili swala liangaliwe. Pointi ya pili ni mazingira mazuri ya wafanyakazi pamoja na utendaji kazi. Mazingira mazuri yanahusisha sehemu za utendaji kazi pamoja na vifaa. Tunaomba hospitali tupatiwe vile vifaa vyote ambavyo vinahitajika kulingana na bajeti yetu ili haya mambo yaende vizuri. Tatizo lingine ambalo madaktari tunalo au wafanyakazi wa afya, Mimi ninapomaliza kliniki naenda kukaa nurse station. Nurse station pale nakaa mimi, nakaa nesi, wanakaa intern. Hatuna ofisi au sehemu ambayo tutasema madaktari tunakaa, tunajisomea, tunabadilishana mawazo. Hicho kitu hamna. Na ndio maana wengine tunakutana pale msikitini, tukitoka tunakaa pale kuzungumza mawili matatu. Swala nyingine ambalo nataka kulizungumza ni nafasi ya mfanyakazi wa afya katika jamii. Kwa muda mrefu wafanyakazi wa afya wanadharaulika. Kuna wakati mfanyakazi unapigwa ngumi na mgonjwa. Sisi tukalalamike wapi? Kwa sababu wagonjwa wanapo pa kulalamika, kwa mkuu wa mkoa, kwa mheshimiwa waziri, mpaka Ikulu. Sisi Mheshimiwa Rais tukalalamike wapi? Mgonjwa anakupiga ngumi wodini, lakini kwa sababu maadili ya kazi hayakuruhusu wewe kupigana naye, unatulia, unaendelea kumhudumia mgonjwa wake. Jana kulikuwa kuna mtoto amekuja, hali yake mbaya sana, watu wamemhudumia, mtoto amekaa vizuri, matokeo yake ukambulia matusi, kwa sababu tu wananchi hawavalue wafanyakazi wa afya. Matusi kabisa unayapata baada ya kufanya kazi yako. Mheshimiwa Rais, naomba pamoja na viongozi wengine, hospitali inakuwa na utaratibu. Utakapokuwa na tatizo, hasa kiongozi, ni vizuri akafuata utaratibu wa hospitali. Kama kuna tatizo halijakaa sawa, ni vizuri ukaenda kwa uongozi wa hospitali ukaulizia. Wakati mwingine kumfata daktari moja kwa moja pale ukaanza kumshambulia kidogo inapunguza morali ya kazi. Tunajua tuna makosa. Tunajua tuna makosa kama binadamu, sote tuna makosa, lakini kuna njia ambazo zinaweza kutumika haya makosa kuwekwa sawa. Hili swala la confrontation mbele ya watu wote, kuna wakati inakuwa sio njia sahihi. Kwa tunaomba hili swala uliangalie mheshimiwa. Swala lingine ambalo ni la mwisho kwa mimi, maslahi kwa ujumla. Maslahi ya madaktari yamekuwa changamoto kwa muda mrefu sana. Sasa maslahi yamegawika. Kuna mshahara wa daktari, kuna na maposho. Naomba nitoe mfano. Mimi nimeajiriwa mwaka 2014. Wakati naajiriwa nikamkuta specialist mmoja pale ambaye anapokea mshahara wake. Mimi nimeenda kusoma, nimespecialize, nimerudi. Mshahara wa yule mtu ambaye nimemwacha miaka 6 iliyopita na wa kwangu ni sawa. Kwa hiyo hakuna scheme of service, muundo wa utumishi serikali yetu kwenye swala la Wizara ya Afya sisi hatulioni, kwa sababu kama ninavyokuambia mishahara yetu iko sawa sawa. Daktari hapandi daraja, pale pale ulipoanzia unaishia hapo hapo, hata uwe umefanya kazi miaka 40. Changamoto lingine, kuna maposho mengi ambayo madaktari au wafanyakazi wa afya wanatakiwa wapewe. Hili swala tutakuachia wewe mheshimiwa, lakini kuna maposho ya mazingira magumu, risk allowance, posho za makazi, call allowance, responsibility, kwa ambayo unayaweza, tunaomba utusaidie. Swala la bima ya afya ili naomba liwe la mwisho. Wafanyakazi wanahitaji bima ya afya. Hospitali yetu inahudumia watu wengi, lakini kukiwa na mtu mwingine ambaye anasaidia, huduma zitakuwa bora. Kwa hiyo bima ya afya itawasaidia wafanyakazi, itaisaidia na serikali, kwa sababu mimi nikitibiwa na bima yangu, serikali imepunguziwa mzigo. Kwa kile kitakachopatikana kinaweza kusaidia kuboresha huduma pamoja na vitu vingine.
Ningependa kusema kwamba kuna taratibu na sheria katika hii nchi, na madaktari na manesi wanaongozwa na baraza la madaktari na baraza la manesi ambalo linaangalia maadili yao katika ufanyaji wa kazi, na pia linaangalia uhalali wa vyeti vyao ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanaajiriwa wametimiza mahitaji ya ajira. Mheshimiwa Rais, ningependa kusema kwamba madaktari wa Zanzibar tukituhumiwa na wananchi tunakuwa guilty, wakati watu wengine wote wanakuwa innocent until proven guilty.
Ningependa kuomba malalamiko yanapoletwa yafate mkondo wa sheria, malalamiko yafikishwe mahali panapostahiki. Lakini mara nyingi kwa sababu hatusikilizwi, yale malalamiko mara nyingine yanakuwa si ya kweli. Kwa hiyo naomba daktari au mfanyakazi yoyote wa afya akikutikana na kosa, basi ifuatwe sheria kama inavyoshauri, na sheria zipo. Lakini pale ambapo anaonekana hana kosa, na haya yote yameshatangazwa kwenye social media, yameshatangazwa kwenye TV, basi aloleta lile ambalo si la kweli na yeye achukuliwe hatua.
Langu naitwa Rukia Balulada, ni muuguzi mkunga, niko kituo cha afya Mpendae. Kwa hiyo kwanza, Mheshimiwa Rais, asante kwa ujio wako na kutusikiza shida zetu. Lakini la pili, Mheshimiwa, kuna ugatuzi. Kwa hiyo ulikuwa una hamu ya kuwasikiliza wale wa Mnazi Mmoja, lakini afya imetapakaa Unguja nzima ambayo haiko Wizara ya Afya. Kwa sisi hatuko kwenye Wizara ya Afya, tuko Wizara ya Tawala za Mikoa. Mheshimiwa Masudi ndo waziri wetu, na hili linatupa shida sana wale ambao tumegatuliwa kwa kweli, kwa sababu tunakuwa hatujijui sisi ni nani, ni popo ni ndege, kwa sababu tunapokuja kwenye Wizara ya Afya sisi hawatutambui, lakini tunapokwenda kule kwenye tawala za mikoa wanatutriti kama watu wengi. Yule msemaji wa mwanzo pale, yule alifungua alisema hichi kikao ni cha wataalamu wa afya ambao wamepewa jukumu la kuhudumia afya ya jamii, lakini hatutritiwi kama hivyo. Mheshimiwa Rais, anaweza akaja sheha kwenye kituo chako, akaja diwani, akaja mbunge, akarapu anavyotaka yeye, akakuchukulia tu wewe kama labda ni mtu sijui unafagia kule nje. Mimi unapokuja kwenye kituo changu ukanishambulia kwa maneno, sidhani kama nitakuwa na nguvu ya kufanya kazi tena kwa siku ile, kwa sababu kazi yangu inataka uweledi, nitulie, niwe na akili vizuri ili kuweza kumhudumia. Mheshimiwa, kazi zetu sisi si kutoa dawa na kuchoma sindano, la hasha. Anaweza akaja mtu ana problem na mkeo amegombana, na akaja kwangu mimi nikampa nasaha, akarudi wakaendelea na ndoa yao vizuri sana. Akaja mtu ana matatizo ya moyo, lakini nisimpe dawa, nikampa maneno mazuri. Sasa kiongozi anapokuja kwetu akanishambulia tu kama mtu mwingine, sitokuwa na ule uweledi wa kutoa lugha nzuri ya kumsemesha yule mtu. Kwa Mheshimiwa Rais, ugatuzi upo, una faida nyingi, lakini kwa sisi wa afya tunaomba uangaliwe vizuri. Huduma tunayopewa watu wa afya kwenye ugatuzi sio nzuri. Tuna shortage kwenye vituo vyetu vya afya, wafanyakazi wako kidogo sana. Kituo cha afya unakikuta kina wafanyakazi watatu, wauguzi watatu. Wauguzi hao, samahani nitataja sana wauguzi kwa sababu mimi ni muuguzi. Wauguzi hao wanatakiwa waingie shifti ya asubuhi, waingie mchana, waingie usiku. Wanatakiwa watoe chanjo kwa wale watoto, wahudumie mama wajawazito wanaokuja kliniki. Muuguzi huyo huyo anahitajika azalishe kwa wale mama wanakuja kujifungua. Niambie Mheshimiwa Rais, wauguzi hao watatu wataingia kazini saa ngapi? Watapumzika saa ngapi? Kwa sababu hata nyumbani tuna majukumu yanatusubiri, si kama sisi tunaenda kazini tu. Kwa hiyo tunaomba hili Mheshimiwa Rais litizamwe kwa umakini mkubwa. Pia tunaomba wale ambao wakurugenzi wetu wa manispaa wawe basi ni watu wa afya. Tunapenda mkurugenzi na yani wale ambao wanatuongoza sisi, msaidizi mkurugenzi basi awe daktari, awe na msaidizi wake muuguzi, kuliko tofauti na watu wengine ambao sisi hawatuelewi. Lakini chengine ambacho mimi nataka kukisema, mimi ni muuguzi, nimefanya kazi Mnazi Mmoja. Baadaye mwaka 2010 walikuja Wafaransa wakatusomesha kuhusu ultrasound. Tulikuwa timu kubwa, lakini tulikuwa selected watu watatu ambao tulitakiwa tufanye ultrasound kwa mama wajawazito. Ilikuwa ni mobile ultrasound. Tulikuwa tunakwenda vijijini, Mheshimiwa Rais, tunakwenda kusini, kaskazini, kati, kote tulikuwa tunakwenda, na huduma ilikuwa ni kubwa sana. Wakati huo wale mama walikuwa wakichangia, na kuchangia kwao pia ilipelekea hata na sisi tukawa tunapata chochote kitu, lakini pia ikasaidia pia gari yetu inapata mafuta ya kuendea zile safari, na pia mashine yetu iliharibika tukapata kununua nyingine. Kilichotokea Mheshimiwa, ile mashine ilikufa na ule mradi ukafa.
Sisi ultrasound tunaendelea kwa sababu zimeanzishwa ultrasound nyingine kwenye vituo tunazifata, lakini shida inakuwepo sasa, tunakwenda na usafiri wangu, yani nakwenda na usafiri wangu mwenyewe. Manispaa inatakiwa initilie mafuta ile ambayo naenda kuifanyia kazi. Inachotokezea sasa, shida iko hapo, tunakopwa Mheshimiwa Rais mafuta, naweza nikakopa hivi ninavyokuambia mimi Magharibi mpaka leo mafuta ya Disemba hawajanipa. Mimi Disemba nzima nimeshafanya kazi na ripoti ipo, sijapewa mafuta. Magharibi B tulijitahidi tukaenda tukaonana na mkurugenzi, baada ya kumuona yeye akatuwekea, mnatakiwa hawa watu muwape mafuta kiasi kadhaa. Alhamdulillah tunapewa. Kwa hiyo hiyo shida mheshimiwa tunaipata. Lakini chengine, ulikuja ugonjwa wa corona Zanzibar, nao ilipata corona, na bahati mbaya wahudumu wa afya walipata hili tatizo, na tukaambiwa tutalipwa. Katika hao waliopata, mimi mmoja nilipata nikamwambukiza na mume wangu, na tukaambiwa tukae, kwa vile mimi ni mhudumu, tukabakia kambi nyumbani, mimi na mume wangu, watoto tukawahamisha nyumba nyingine. Hakuna mtu wa afya hata mmoja aliwahi kunipigia simu akaniambia, Rukia, unaendeleaje, unahitaji nini? Dr. Shabani shemegi yangu alikuwa ananisaidia kwa sababu ni shemegi yangu, anakuja anajitolea, ananinunulia, anatuletea na wengine na wengine. Kwa hiyo hakukuwa na msaada wa afya ambao ulikuwa unatusaidia sisi pale mahitaji yetu pale nyumbani. Lakini pia tukaambiwa tutalipwa fidia, jazeni fomu zenu, pelekeni kwenye sehemu ya fidia. Mpaka hii leo Mheshimiwa Rais, tangu mwezi wa 6 tulivyoandika, sisi hatujalipwa fidia, watu wa afya tunakwenda tukirudi.
Recently department yetu imekuwa imetrend sana, inaongelewa kutokana na tatizo lilokuwepo kwamba wagonjwa wana accumulate wengi maodini, lakini hawafanyiwi operations. Kwa nini haya yanatokezea? Haya yanatokezea kwa sababu tumekosa vifaa tiba na vitendea kazi. Mimi personally nimeajiriwa 2014, nimefanya kazi department ya orthopedic kama registrar, nimeenda kuspecialize, nimerudi, lakini miaka yote nilokaa hospitali ya Mnazi Mmoja hakuna hata mwaka mmoja nimeona kifaa kimeletwa na serikali kwamba hivi vifaa vitumike kwa ajili ya wagonjwa wa orthopedic. Hakuna hata mwaka mmoja, despite kwamba effort zilifanyika kuandikwa specification na vifaa vinavyohitajika. Tangu tumeanza na Dr. Shaibu na sisi tumekuja tumeendelea kumsaidia, lakini hatujawahi kupata kureceive hata siku moja. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu mazingira yetu ya kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, nadhani tangu umeingia umekuwa rais ushatembelea Mnazi Mmoja na umepita wodi zetu pale zaidi ya mara tatu, na hali halisi ya wodi zetu nadhani umeiona. Katika hospitali ya Mnazi Mmoja wodi chafu zao ni wodi yetu ya orthopedic, na uchafu sio kama haisafishwi ile wodi au nini, no, imeshasafishwa lakini imeshachakaa, yani haifai kabisa kwa wagonjwa kulala, vitanda vibovu, vyoo vibovu kabisa, yani wagonjwa mazingira yao mashuka muda mwingine hakuna, magodoro mabovu. Kwa hivyo wale wagonjwa wetu wanashindwa kupata ile comfortability na kujisikia vizuri, ambao hii ni kitu muhimu kwa mgonjwa kupoa. Na issue nyingine kuhusu mazingira yetu ya kazi kule theater. Mheshimiwa Rais, kwanza sasa hivi niseme kweli tu kwamba hospitali ya Mnazi Mmoja imeelemewa, kwamba theater haiendani kabisa na hospitali, kwa sababu main theater ina room tatu tu, room 1, room 2 na room 3. Room 4 ipo, hii ni kwa ajili ya dirty cases au infected cases. Lakini hiyo room tatu niliokutajia mheshimiwa, hiyo room tunashare watu wa orthopedic, hiyo watu tunashare watu wa obs and gyne, hiyo room tunashare watu wa general surgery, tunashare watu wa urology, watu wa ENT wakiwa na emergency, muda mwingine wanakuja wengine mule, watu wa dental surgery, yani room ni tatu. Sasa kama alivyosema Dr. Hafiz, Mnazi Mmoja inahudumia Wazanzibari wengi. Sasa imagine Wazanzibari wote wanahudumiwa Mnazi Mmoja, kama wanakuja pale wanataka kufanya operation, wana depend kwa room tatu. Nadhani unaweza kuweka kuimagine wagonjwa tabu wanaoipata kwa ajili ya ile waiting list tu ya kusubiri kwenye operations. Alafu vile vile mazingira yenyewe ya theater. Mheshimiwa Rais, mimi kama utapata nafasi tena siku kutoka kuja Mnazi Mmoja, Naomba uje utembee theater yetu, uje uione ndani. Ile theater hata kupasulia jipu haifai. Sasa mimi kama orthopedic surgeon ninapofanya operation yote orthopedic, hakuna kitu nakiogopa kama ni infection au osteomyelitis. Najua mgonjwa akishakupata osteomyelitis atateseka for the rest of his or her life, kwa sababu ile ni chronic condition, anaweza kaangukia hata kwenye amputation. Sasa imagine mimi naingia theater, kuna mtu obs and gynae ametoka ameenda kufanya pale laparotomy ya mtu wa surgery, alafu nakuja kuingia mimi mtu orthopedic naenda kufungua mfupa wangu pale. Kwa hivyo ndio maana kesi za infection osteomyelitis zimekuwa nyingi kutokana na theater zetu mbovu, hazina standard, sehemu za kufanya scrubbing hazifai, zimejaa ukungu, madirisha mabovu. Yaani mheshimiwa, dirisha la theater kuna maboksi yanatiwa kwamba limetoboka kabisa, na hivi vitu tulishavisema mara nyingi Mheshimiwa Rais. Alafu vile vile kwenye issue ya implants, of course sisi tupo tayari, vijana tumetoka, tumeacha sehemu nyingine wanalipa mapesa mingi, tumekuja nyumbani kwa ajili ya kutaka kusaidia Zanzibar na Wazanzibari wetu, na ndio lengo letu. Sasa tunaomba tupate support hivi vitu vitendea kazi, nikikusudia vitendea kazi na kusudia implants na kusudia theater, mazingira ya kazi yote yaimarishwe ili kazi zetu ziwe za ufanisi na ubora. So nakuja kufanya kazi, mwisho wa siku nakuja narudi na mgonjwa wangu amepata infection, hii itakuwa inani discourage sana. Na kitu kingine ambacho napenda kukipendekeza kutokana na kuongezeka kwa namba ya congestion au mabodaboda nini, watu wanaoendesha vyombo vya moto vingi, imekuwa sasa hivi road traffic accidents zimekuwa nyingi sana. Maanake hii nakumbuka nilivyokuwepo Moi mimi ndio ilikuwa wagonjwa kila siku, tukikaa call pale wagonjwa 10, 20, sasa ndio inatokea Zanzibar. Sasa wagonjwa wameshakuwa wengi kuliko kawaida, na papers zinaonyesha kwamba road traffic accident kwa sasa hivi ni second lead ambayo kwa kusababisha vifo kuliko hata sijui malaria nini. Sasa enzi hizo ilivyokuwa malaria inaua, intervention nyingi zilichukuliwa kwa ajili ya kucombat ile condition, lakini sisi kutokana na department yetu imetupwa, watu wanakufa hawaoni kwa sababu ya hii kukosa emergency service nzuri, au department zetu sisi kuwa hazina service nzuri kutokana na kukosa vifaa tiba. Mimi ninge suggest sisi kama orthopedic department, Mheshimiwa Rais, kama itawezekana tutengezewe orthopedic block yetu kabisa. Ndani ya orthopedic block tunatakiwa tuwe na sehemu yetu ya vipimo, tuwe na sehemu yetu ya x-ray, sehemu yetu ya casualty, tuwe tuna theater zetu peke yetu ambao hatushei na mtu yoyote, kama orthopedic theater zetu peke yetu. Na issue nyingine, Mheshimiwa Rais, ishaongelewa, lakini naomba nitilie pin kidogo tu. Mheshimiwa, tuna kwenye issue ya maslahi ya wafanyakazi ni madogo sana sana sana. Mheshimiwa, mimi nikilipwa mshahara wa kutosha, mimi nitakaa gere Mnazi Mmoja pale nitafanya kazi mpaka, lakini hii kwa mshahara wetu kwa mdogo pia, kama mimi orthopedic surgeon, manake pale muda wangu ninapomaliza Mnazi Mmoja nataka niende nikatafute sehemu nyingine angalau kijiwe nipate kipato chochote. Mheshimiwa Rais, tukija siwezi kutaja hapa mshahara wangu, lakini mshahara wangu mimi specialist, na mimi sikatwi mkopo kwa sababu mimi nimesoma kwa grant, ni mdogo. Hata nikikutajia Mheshimiwa Rais utakuja kushangaa, mishahara midogo sana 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 kupita kiasi. Kwa hivyo hili la maslahi naomba pia ulizingatie, pia liwe ni priority kwako Mheshimiwa Rais.
Mimi naitwa Dr. Mohamed Ali Said. Natoka idara ya radiolojia hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo nipo katika ile kundi la diagnostic. Mimi ningependa kuongea vitu vichache Mheshimiwa Rais.
Sitaki kurudia ambavyo vishaongewa. Na swala mwanzo ni staff wa radiology kwa Mnazi Mmoja na kwa Zanzibar nzima. Sisi kama wafanyakazi wa radiology tupo wachache hapa Zanzibar. Tuna radiologist wanne wazawa na radiographer wachache tu. Kwa mfano kama Mnazi Mmoja tuna radiographer 15 ambao hatuwezi kuwagawa tukaweza kufanya kazi shift zote. Kwa hiyo suala la staff wa radiology limekuwa chronic, na najua serikali imeamua kupitia njia tofauti kujaribu kupambana hili swala, kwa mfano kusomesha watu na hivi karibuni kumejaribu kuanzishwa hii teleradiology ambayo kuna vipimo hivi vinavyofanywa katika hospitali ya Kivunge kwa mfano na Makunduchi, kunafanyika utaratibu wa kuvirusha Mnazi Mmoja kwa mfano x-ray, ili sisi tuweze kuziinterpret pale. Kwa hiyo kwenye swala hili la staff wa radiology, mimi ningependa kuongea solution sasa. Solution moja ni hiyo, kusomesha watu, kuzidi kusomesha watu ili waweze kukava radiography na radiology. Radiography au radiographers ni wale ambao wanapiga zile picha na radiologist ndio sisi ambao tunazisoma zile picha. Kwa hiyo swala la kusomesha watu litiliwe mkazo. Swala la pili ni ku introduce countrywide teleradiology services. Manake hii mfumo wa kutuma vipimo kutoka hospitali nyingine kurushwa labda kwenye senta kama Mnazi Mmoja iwe ya nchi nzima. Kwa hiyo tunashauri hata kule Pemba, Abdalla Mzee, Wete, Chake waweze kupatiwa hivi vifaa vya teleradiology tuweze kutumiwa sisi na kufanya interpretation. Kwa sababu tukisema tunawachukua radiologists tunawagawa bado hawatoshi kufika katika kila kituo. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa, swala la teleradiology services ulipe mkazo, na inawezekana, na hata cost tutaweza kusave, ni cost effective measures. Swala la pili ni mafunzo kwa sisi wafanyakazi. Kwa mfano pale hospitali ya Mnazi Mmoja tuna mashine mpya tu ya CT scan, 128 Siemens machine ambayo inaweza ikafanya vitu vingi tu kama wafanyakazi wangewezeshwa kwa utaalamu, kusomeshwa kuweza kufanya hivyo vipimo. Kwa hiyo napenda kulifikisha hili kwako kwamba wafanyakazi tunahitaji mafunzo, kwa sababu ile mashine inafanya vitu ambavyo sasa hivi hatuvifanyi. Simply sio kwa sababu hatuna mashine, tuna mashine nzuri na imecost serikali pesa nyingi tu, lakini hatuna mafunzo ya kufanyia hivyo vipimo, na bado hospitali inatumia gharama kusafirisha wagonjwa kupeleka nje, kitu ambacho tungeweza kufanya hapa hapa kama tungepatiwa mafunzo sisi wenyewe. Swala jingine ambalo napenda kulifikisha kwako ni at least kidogo, Mheshimiwa, tusaidie kutoa ufafanuzi wa huduma bure. Huduma bure, tunajua huduma bure kwa Wazanzibari wote, hiyo haina mjadala. Lakini je, kwa wageni? Kwa sababu hii haijakaa sawa. Kwa mfano pale kwetu anakuja mgeni kufanya MRI, tunapata changamoto. Kuna siku mgeni anaambiwa kalipe, kuna siku mgeni anaambiwa bure, na mara nyingi hao wageni wanaletwa na mtu, labda kaletwa na kiongozi fulani. Sasa unajiuliza, alafu na siku ya pili anataka majibu, hii bure kwa huyu mtu, mbona kwao si hatupati kitu bure huyu? Oh, sasa hilo naomba Mheshimiwa ulitolee maelezo.
Mimi kwa jina naitwa Mwanamkasi Azizi, natokea kitengo cha damu salama. Mimi leo naomba nizungumzie changamoto tulizonazo kitengo cha damu salama. Kwanza, kitengo chetu mafuta hatuna, mheshimiwa, ambayo mafuta tunatia kwenye magari yanayosababisha tunakwenda kwenye mobile jioni kwa ajili ya ukusanyaji wa damu, kwa sababu wananchi wanaokuja pale kuchangia damu asubuhi ni wachache sana. Kwa hiyo tunaingia kazini asubuhi, inapofika saa 9:30 tunatoka kwenda kama kwenye community, kwenye nani club bank, nini club donor za watu, tunaenda kuchangisha tena damu. Mafuta hatuna ya kuingiza katika yale magari, tukaenda kwenye kufanya hizo kazi. Tuna gari mbili, tuna basi na tuna cruiser.
Ile cruiser ni ndogo, lakini basi ni kubwa. Lakini kwa kifupi lile basi, mheshimiwa, limeoza kabisa. Mule ndani ukiingia tunafanya kukata bandage, tunalifunga lile basi, kuna baadhi ya vitu ndio tunakwenda huko kutafuta hizo damu. Na kwa nini tunatumia basi? Kuna sehemu nyingine kama masokoni hatuwezi kwenda na gari ndogo. Unapofika pale ukisema unaweka vitanda vile ili watu watoe damu, wanakataa. Wanakuambia wengine hatutaki kuonekana tunatoa damu. Kwa hiyo ukienda ni lile basi, wale wakiingia mule ndani tunawapata dona wengi. Hilo la kwanza. La pili, vile vitanda tunavyokwenda navyo mobile pia ni aibu, yani vimechoka kiasi kwamba hata ukimweka ule dona ukimwambia akae pale ni aibu. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba utusaidie pia kwa hilo. Overtime toka mwezi wa 4 mpaka leo hatujalipa overtime, tunafanya kazi. Tunajitolea kiuzalendo, lakini kazi tunazofanya ni ngumu kwa sababu kwanza tunatoka asubuhi, unarudi saa nyingine saa 5 ya usiku, pengine umeenda Nungwi huko, lakini overtime mpaka leo hatujalipwa. Alafu semina pia hatupati pale benki ya damu kwenda kusoma. Inawezekana kuna watu watatu ndio wanakwenda wao kila siku. Sasa wale wafanyakazi wengine hawase. Ndio wanakwenda wao kila siku, ukiuliza wanasema majina yametoka huko juu ndio yamekuja. Wale wengine je, hawataki kusoma? Yangu ni hayo.
Asante.
Kwanza nikupongeze Mheshimiwa Rais, mwalimu wangu wa Physiology na Internal Medicine Herbert Kairuki. Nipo hapa kwa niaba ya Kidongo Chekundu Mental Hospital ili kuweza kuelezea baadhi ya changamoto hizi tuliweza kuzieleza, baadhi ya changamoto tuliweza kueleza 2015, Aprili 2015 mbele ya Mheshimiwa Rais, lakini mpaka leo hazijapata ufumbuzi. Pia baraza bodi ya afya ya akili, Mheshimiwa Waziri wa Afya wakati ule alishauri bodi ya afya ya akili itoe ripoti yake. 2016 tukatoa ripoti, lakini mpaka leo bado haijafanywa kazi. Kwa na leo narejea tena kuelezea kwa muktasari tu baadhi ya changamoto hizi. Huduma za afya za akili imetokea mbali, Mheshimiwa Rais. Kwanza hapo miaka ya nyuma ilikuwa wagonjwa wale wanalazwa pale Kilimani gerezani pale, inaitwa Asila Mweti Kilimani. Hadi mwaka 1948 ilipojengwa hospitali Kidongo Chekundu, ndipo wagonjwa wale wakaanza kupatiwa matibabu. Pale Kilimani walikuwa wanatengwa tu, wala hawapatii matibabu ili wasilete vurugu au kero kwa jamii. Hadi mwaka 2000 WHO iliweza kuleta wataalamu wake kuandaa sheria ya afya ya akili, na 2001 sheria hile ikakabidhiwa kwa Wizara ya Afya, lakini utekelezaji wake ulikuwa ni kwa asilimia ndogo sana. Walichoweza kufanya ni ile kuanzisha mental health program ambayo inatoa service zake katika jamii vijijini. Utakuta kwamba kuto wajibika au kutekelezwa kwa sheria ile ya afya ya akili imeweza kuzalisha changamoto nyingi sana, ambazo mojawapo ni kwamba sheria hiyo ya afya ya akili, utakuta sheria huduma za afya ya akili Zanzibar zinaongozwa na sheria karibu tatu. Sheria ya afya ya akili yenyewe ambayo inaongoza community mental health, alafu kuna sheria ya hospitali ya Mnazi Mmoja inaongoza hospitali ya Kidongo Chekundu, na pia kuna nadhani huduma za hospitali inaongoza masuala ya mental health Pemba. Sasa utakuta kwamba hakuna ule uwiano ambao unaweza kuongoza huduma za afya ya akili Zanzibar kwa ufanisi zaidi. Lakini changamoto ya pili ni kwamba kuna idara tatu zinaongoza masuala ya huduma za afya ya akili Zanzibar. Sasa inakuwa ni ngumu kuweza kuzunganisha idara hizi kuweza kutoa huduma kwa ufanisi zaidi. Idara ya kwanza ni hospitali ya Mnazi Mmoja. Baada ya kuanzisha sheria yake hospitali ya Mnazi Mmoja 2004 ikaikalia ile sheria huduma za afya ya akili ambayo imeanzishwa 2001. Na pia kuna idara ya kinga. Idara ya kinga ndio inaongoza ile mental health program, na pia idara ya tiba Pemba ndio inaongoza pia ile mental health program Pemba. Sasa utakuta kwamba Kidongo Chekundu Mental Hospital inajikuta ina wakati mgumu sana kutekeleza majukumu yake kwa sababu inashindwa kuunganisha huduma zote za afya Zanzibar wakaziweka chini ya mwamvuli mmoja, ambapo Mnazi Mmoja bajeti yao inaruhusu ndani ya hospitali ya Mnazi Mmoja ya Kidongo Chekundu tu kutoa huduma hizo. Haiwezi kuruhusu nje ya hospitali ya Kidongo Chekundu kutoa huduma, hususan huduma za ustawi wa jamii, ambapo utakuta kwamba mgonjwa anahitaji matibabu ya aina tatu: biological therapies ambayo madaktari pale wanafanya, psychotherapy wanasaikolojia wanafanya, na social therapies. Hizi social therapies mwana ustawi wa jamii anahitaji kumfuatilia mgonjwa, lakini utakuta kwamba anatumia hela yake mfukoni kwa huduma za simu au magari kumfuatilia mgonjwa. Hili ni tatizo. Changamoto nyingine utakuta kwamba budget, Kidongo Chekundu kila mwaka wanatengeneza budget yao, lakini budget hii inahodhiwa na hospitali ya Mnazi Mmoja. Kidongo Chekundu tunashindwa kufanya activities ambazo zingeweza kuendeleza huduma za afya ya akili kwa sababu ya tu hatuna budget. Kwa sababu Mnazi Mmoja ni referral hospital, wana priority zao. Ukiangalia na Kidongo Chekundu pia ni referral hospital karibu, wana priorities, tuna priorities zetu. Lakini sasa utakuta kwamba hatuwezi kutekeleza zile priorities zetu kwa sababu zile za Mnazi Mmoja wanasema ni kubwa sana, na wao ndio wenyewe walioshika bajeti ile, kwa hiyo tunakuwa tunashindwa kuendeleza. Jengine ambalo changamoto nyingine ambayo inaikabili hospitali ya Kidongo Chekundu, kuweko chini ya hospitali ya Mnazi Mmoja, huu ni urasimu. Katika bango kitita la 2015 ambayo tulipresent kwa Mheshimiwa Rais, alisema kwamba Mnazi Mmoja haiwezi ukaiongoza Kidongo Chekundu kwa sababu wenyewe wana matatizo mengi. Sasa urasimu huu unakuja kiasi kwamba hata ile upungufu wa zile dawa umekuwa ni mkubwa sana. Kwa mfano, mgonjwa analetwa pale kwa sababu kijijini tayari ametishia ama kuua au anapiga watu. Akifika Kidongo Chekundu anakuja kufanya nini? Unamwambia raia au jamaa wa mgonjwa akanunue dawa, wakati anafahamu kwamba matibabu ni bure. Sasa hizi dawa ataendelea kununua kila siku, wakati hali ya maisha tunajua kila mmoja. Kwa hiyo wagonjwa wanabakia wakati mwingine hawana dawa, na wagonjwa hao wakiwa hapati dawa, anawaangushia kipigo wafanyakazi pale hospitali ya Kidongo Chekundu. Sio tu kwamba kina walazwa pale ni mkulima, wengine ni wanajeshi. Sasa akiripuka huyu mfanyakazi pengine ni mchache, inakuwa yeye ndo akabiliana na yule mgonjwa. Iliwahi kutokezea hii mwanajeshi akapigana na mfanyakazi. Sasa yule mwanajeshi alikuwa anawapiga wagonjwa wengine. Sasa ikatokezea kwamba yule mfanyakazi pale mhudumu akaona kwamba huu ni uonevu. Sasa ikabidi yeye ndo apigane na mgonjwa yule mwanajeshi mpaka alipata msaada. Kwa kweli hii inahatarisha. Wengine ni unyanyapaa. Kwa kweli wafanyakazi wa Kidongo Chekundu Mental Hospital au wafanyakazi wa afya ya akili tunanyapaliwa vibaya sana. Inadiriki baadhi ya wakubwa husema kwamba hawa wafanyakazi wa Kidongo Chekundu sana wale wagonjwa wao. Hii haipendezi na inakatisha tamaa.
Unapopeleka malalamiko yako mbele ya idara yako kwamba yatatuliwe, ama kuna labda masuala ya maintenance au masuala ya maslahi mengine nini, wanaona si anatoka Kidongo Chekundu, basi wanakalia. Kwa hiyo sitaki nichukue muda mwingi kueleza, kwa sababu haya maswala yapo mengi. Wakati mmoja nakumbuka nimemwona bosi mmoja hapa alikuja Kidongo Chekundu, mifereji yote inavuja. Sasa bosi wake akasema kwamba hivyo nyinyi mnashindwa kutoa hela yenu mkanunua mifereji hii, hivyo sisi mshahara wetu ule tunaopata mdogo, kila mmoja anasema hapa mshahara mdogo, tutoe hela bado tununue mifereji. Huu ni uonevu. Yule bosi kutoka wizarani, wako walikuja ziara wizara, yule bosi kutoka wizarani akatoa shilingi 10,000 tukanunua mifereji. Nimemwona hapa sasa hivi ameniangalia. Sasa tulikuwa na mapendekezo haya. Haya mheshimiwa, yapo mengi sana, na nadhani sikutokuja kufungua jengo letu kule unaweza ukapata mengi zaidi, lakini sisi tuna mapendekezo yetu, kwa sababu tumejua kwamba haya yote yametokana na ukosefu wa sheria ya afya ya akili kufanya kazi zake. Kwa hiyo kwanza tulikuwa tunaomba kwamba ile sheria yetu ya afya ya akili kama ilivyosema yenyewe 2001 kwamba kila baada ya miaka 5 inahitaji kuwa reviewed, na huu tokea 2001 hadi leo haijakuwa reviewed kwa sababu hakuna responsible department wa kuifanya amendment. Kwa hiyo tunahitaji kwanza tufanyie amendment sheria yetu ya afya ya akili ili tuweze kutoa huduma zilizo bora za afya ya akili Unguja na Pemba. La kwanza. Pendekezo la pili, tulikuwa tunaomba kwamba
Tujali muda na wengine wengi, orodha kubwa sana.
ile budget ambayo sisi tunaandika kila mwaka basi iweze kujitegemea kwa Kidongo Chekundu, tuweze kufanya activities ambazo zinahusiana na Kidongo Chekundu, kwa sababu mara moja kulikuwa na masuala ya training. Tulipaswa kutoa training baada ya sisi kurudi training kwa trend kule bara, ili tuweze kuja kutrain wafanyakazi wetu hapa. Tukakuta kwamba hatuna budget, tulilazimika kununua maji na biskuti kutoka pesa mifukoni mwetu. Lile swala halikuwa endelevu katika njia.
Asante, asante sana.
Lakini pendekezo la mwisho kabisa, mheshimiwa, tunaomba kwamba, samahani kidogo, tunaomba kwamba mapendekezo yaliyopendekezwa na Bodi ya Afya ya Akili 2016 yafanyiwe kazi, ikiwa ni mojawapo ilipendekeza kwamba iundwe idara ya huduma za afya ya akili ambayo itaweza kusimamia kwa upana zaidi huduma za afya za akili kuliko kuzigawa katika idara nyingine. Asante.
Asante sana.
Wauguzi wenzangu, wafanyakazi wa Wizara ya Afya, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Dr. Rukia Rajab Bakari, ni muuguzi mkunga, pia ni mwalimu katika kada ya uguzi kutoka Chuo Kikuu cha Taifa SUZA Zanzibar. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote kufika kuwa na afya njema na kuhudhuria katika kikao hichi adhimu. Hii tukisema independent profession kwamba sisi wauguzi tunafanya kazi wenyewe bila kumtegemea au kutegemea profession nyingine. Kwa mfano, muuguzi anaweza akafanya kazi zake 24 hours kumuona mgonjwa na kumhudumikia, akapata hujambo na nafuu, akatoka bila kumuona daktari. Kwa hiyo sisi wauguzi kuweka katika grupu la paramedical, hii tunaona kwetu sisi si sahihi. Tunataka kuwa tunajitegemea kama independent profession. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba wauguzi ni independent profession, kwa hiyo tunachopendekeza Mheshimiwa Rais kwamba sisi wauguzi tunataka tutolewe katika grupu la paramedical, tuwekwe grupu la wauguzi peke yetu.
Hili pendekezo tulishawahi kuliandikia barua tangu mwaka 2019 na tukalipeleka katika ngazi za juu kupitia viongozi wetu wa juu wa wizara, katibu mkuu pamoja na waziri, lakini hadi leo halijafanyiwa kazi na liko tu kama linapigwa danadana. Kwa hiyo tuna imani Mheshimiwa Rais umekuja kutusikiliza. Kwa hiyo pendekezo letu la kwanza kabisa kwamba wauguzi tutolewe katika paramedical group. Changamoto ya pili, ingawa wenzangu wameshaisema, lakini nitaigusia kidogo tu kuhusiana na scheme of service. Hili kwa kweli Mheshimiwa Rais ni shida au ni changamoto ambayo tunayo muda mrefu sana. Mimi mwenyewe tangu nimeajiriwa sasa hivi nina muda wa miaka 22, lakini hakuna nyongeza ya mishahara ambayo inafanywa, yani kwa maana ya ngazi. Hakuna ngazi wala madaraja ambayo sisi wauguzi tunapandishwa. Kwa mfano, naweza muuguzi amemaliza sasa hivi mwaka huu labda tuseme 2020, analipwa mshahara sawa sawa na muuguzi ambaye yuko zaidi ya miaka 10 au 5 kazini. Hii kwa kweli inatuvunja moyo sana na kutuondoshea morali wa kufanya kazi. Kwa hiyo tunachokuomba Mheshimiwa Rais, leo tumepata hii opportunity ya kuongea na wewe, tunaomba kwamba wauguzi tutengenezewe scheme of service ambayo inakwenda na wakati. Changamoto yetu nyingine ambayo Mheshimiwa Rais tunaomba kuieleza kwako, ingawa hii pia imeshaelezwa, ni allowance mbalimbali, hizi nitazitaja tu. Sisi wauguzi tuna changamoto vile vile ya kupata allowance za responsibility allowance, night allowance, na allowance nyingine ikiwemo overtime pamoja na likizo. Vile vile wauguzi tuna changamoto yetu nyingine ambayo kuhusiana na kujiendeleza kitaaluma. Inapofika wakati wa kujiendeleza kitaaluma, sisi wauguzi inakuwa ngumu kwetu kiasi ambacho kunakuwa na urasimu mwingi. Ni kwamba katika wizara yetu hatuna utaratibu mzuri au training system ambayo imewekwa kwamba wauguzi waweze kujiendeleza kitaaluma. Ni kwamba tunataka sisi wauguzi tuwe na watu ambao wana masters katika profession mbalimbali, katika categories mbalimbali, specialty mbalimbali, ikiwemo mambo ya pediatric, ikiwa mambo ya midwifery, katika mambo ya oncology, katika mambo ya mental health na mambo mengine ambazo tunaweza sisi wenyewe wauguzi tukaweza tukajiendeleza. Na hii sio katika long courses, pia katika on job training ikiwemo na short courses ambazo tunahitaji sisi wauguzi tuweze kupata kupitia wizara pamoja na ufadhili, kwa sababu umekuta hawa ambao wanakwenda kufanya hizo training au kusoma, unakuta wengi wafanyakazi wanajisomesha wenyewe kupitia mikopo na mambo mengine. Vile vile wauguzi tunahisi kama wizara bado haijatutendea haki kwa vile hatuna kiongozi yoyote katika ngazi ya wizara. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba tupate kurugenzi au mkurugenzi ambaye ataweza kuwakilisha wauguzi na kusikiliza changamoto zao na mambo yetu wenyewe kama wauguzi, kwa sababu tunaweza kusema kwa zaidi ya 50% ya nguvu kazi ya Wizara ya Afya ni wauguzi.
Mheshimiwa, kwa majina naitwa Fahad Musa Mohamed, natokezea Bohari Kuu ya Dawa, twenye dhamana ya kupokea na kusambaza dawa, kuhifadhi na kusambaza dawa. Mheshimiwa, changamoto zetu kubwa kwenye Bohari Kuu ya Dawa, kwanza tunabeba lawama kubwa katika humu nusu na robo, lawama zote wanatutupia sisi, dawa zisipofika kwa wakati katika vituo vyao vya afya pamoja na hospitali. Na haya kwa sababu sisi kama Bohari Kuu ya Dawa, sisi ni dhamana yetu ni kupokea, kuhifadhi na kusambaza. Kwa hiyo sasa sisi tunasambaza dawa inategemea na vile tunapozipokea, kwa sababu hili swala la uagizaji na ununuzi upo chini ya wizara.
Sasa kwa hiyo mheshimiwa, kuna wakati takriban kama mwaka uliopita, mwaka mmoja nyuma, tuliomba kama sisi na sisi tujitegemee tuwe wakala. Tukaja kachukuliwa maoni, kaandaliwa waraka, nasikia mpaka kikao cha mwisho kwamba ule waraka umekwama kwa katibu mkuu wa wizara yetu. Kwa hiyo hizi changamoto zote zinakuja kwa sababu ya hili tu kwamba sisi bado tunasimamiwa na wizara katika swala zima la haya manunuzi ya dawa. Na jengine mheshimiwa, watu wamezungumza hapa kwamba kuhusiana na overtime, sisi watu wanasema wao angalau wameua tangu mwezi wa 4. Sisi tuna takriban sasa hivi miaka miwili na overtime haiji, na ilipotokezea corona ndio imepatikana chaka la kujificha tu tena. Tena kwa corona, wewe corona, corona ukisema corona. Na jengine mheshimiwa, tunaomba kwa heshima zote alikuwa tuandaliwe posho maalum kwa ajili ya kwenda angalau kufidia hivi afya zetu, kwa sababu tumekuwa mle ndani mpaka wale wanafunzi intern wanaokuja wanakiambiwa tu nenda bohari, watu wanapinga, watu wanategatega au wanakuja kwa kuibia. Kwa sababu gani? Mle bohari hamna hata zile motisha. Kwa kweli mheshimiwa, tunafanya kazi katika mazingira magumu, tuna distribution mpaka saa 12 katika vituo humu, watu mashahidi tunaenda kuwatoa majumbani mwao. Jamani, yeye ndo tumefika sasa hivi, sisi tushafunga kituo, tunaenda kuwatoa kwenye majumba yao, bwana njoo mupokee mzigo huu, na tusipopeleka tayari kwenye mawio. Bohari hajatuletea dawa mpaka sasa hivi, sijui vipi vipi. Kwa hiyo mheshimiwa, hili tunaliomba mtutizame kwa jicho la imani. Sisi bohari tuna mazingira magumu, na ikiwezekana mheshimiwa, japo kama hujapata nafasi, mtu mmoja japo waziri aje angalau atutizame tu yale mazingira tuliokuwa tunayo. Tuna unyonge wa hali ya juu bohari, tuna unyonge. Mtu ukimwambia anafanya kazi bohari, kwa kuwa akija akiwa na huwezi kuingia ndani bila kuweka kidole pale kufungua fingerprint, tuna mambo yetu. Ujumbe wako utume angalau aje tukague tu, aje tutazame zile changamoto zetu. Tuna mengi, tutakaribia kulia hapa tukiyasema.
Ya afya. Kwanza kabisa inaanza na hizi changamoto ambazo tunazipatia sisi watu wenye ulemavu wa usikivu ambao tumeajiriwa katika Wizara ya Afya. Kikubwa tunachokiona ni kwamba tunakosa mawasiliano ya urafiki kutokana na kwamba Wizara ya Afya haina kitengo cha wakalimani. Utakuta hata viongozi wa wizara wanapotoa hotuba zao tunashindwa kupata ujumbe ambao umekusudiwa kutokana na kutokuwepo mawasiliano rafiki. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunapenda ianzishwe kada ya wakalimani katika Wizara ya Afya ili kuboresha huduma za afya pamoja na huduma za mawasiliano. Na katika kuboresha huduma za mawasiliano, tungependa pia wafanyakazi Wizara ya Afya wajifunze lugha ya alama ili kurahisisha mawasiliano. Hii ni baada ya kwamba tumeona wakalimani mpaka sasa hivi kuajiriwa imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo sasa pendekezo letu tunaliona wafanyakazi wenyewe wajifunze hii lugha ya alama ili anapotokezea mtu anahitaji huduma za kiafya basi iwe ni rahisi kupata huduma. Lakini pia wanafunzi ambao wako katika vyuo vya afya ni vizuri wakaanzishwa kule kujifunza lugha ya alama pamoja na braille ili baadaye watakapoingia katika nafasi zao za kazi wahakikishe wanafanya kazi kwa ustadi mzuri. Kwa upande wa braille utakuta kuna watu wenye ulemavu wa uoni, vyeti vyao vinaandikwa kwa maandishi ya kawaida, mambo mengine ni siri, huwezi ukampa mtu akakusomea. Kwa hiyo itakapotoka ile sheet yake atakapopewa kwa njia ya braille, basi itakuwa kwake ina tija sana kulikoni kumpa mtu mwingine akamsomea baadaye akamfasiria, inatoa siri zake. Lakini vile vile tunataka uboreshaji wa majengo. Utakuta kwenye majengo ya mahospitali, hata kwenye famasi za mitaani huku kuna ile section wanasema sehemu ya kutolea madawa. Kwa kweli inakuwa ni changamoto kwetu. Utakuta section nzima ile imewekwa kioo na chini imetobolewa sehemu ndogo, mtoa huduma hajui lugha ya alama, wewe unakwenda unamwambia pale, mnavutana, mnapoteza muda. Kwa hiyo tunaomba haya majengo ya kutolea hizi huduma za dawa yafanyiwe marekebisho. Lakini pia kwenye hii milango ya mahospitali utakuta kuna mlango ambao mzito umejifunga, mtoa huduma yuko ndani, nje kuna watu hawasikii, anasema mwingine apite, atapita vipi na hasikii? Kwa hiyo tunaomba haya majengo yafanyiwe marekebisho. Lakini pia kuna swala la uwekaji wa tiles. Jamani, sizungumzii kwa upande wa walemavu wa usikivu tu, ni kama mjumbe wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu na wajibu wa kutetea watu wa ulemavu wote. Kwa hiyo kwa upande wa tiles Tunawekewa tiles ambazo zinachangia kuongezeka kwa watu wenye ulemavu, sio lengo. Tiles zinateleza, anakuja mtu ana jiti lake kakanyaga, anateleza, anaanguka, inakuwaje? Kwa hiyo tuwekeni tiles ambazo zinaenda na mahitaji ya watu wenye ulemavu. Lakini kuna huu uvaaji wa barakoa kwa watoa huduma Wizara ya Afya, kwa kweli unatukwaza sisi watu wenye ulemavu wa usikivu. Tunapoongea na mtu tunategemea sana mzunguko wa mdomo na sio macho ya mtu. Kwa hiyo mtoaji wa huduma anavaa barakoa, jina lako nani? Utamjibu vipi? Husikii lugha ya alama, hafahamu. Tunaomba hapa, kwa hiyo hapa tunaomba pafanyiwe marekebisho. Barakoa ziendelee kuvaliwa, lakini ziwe za kirafiki, sio hizi ambazo zinaendelea kutumika kwa watoa huduma wa Wizara ya Afya. Lakini kuna hili suala la nidhamu jamani. Mimi kama ni mtu mwenye ulemavu wa usikivu nimeajiriwa nafasi ya afisa utumishi Wizara ya Afya, kitengo cha taasisi ya utafiti wa afya. Nimejikuta niko mnyonge sana, nadharauliwa, naonekana labda sio mtu mwenye uwezo wa kutoa maoni kakasi, niko upweke muda mwingi, inaniuma sana. Kwa hiyo leo nimeshukuru sana Mheshimiwa Rasmi, nakuja hapa natoa hichi kilio changu. Kwanza naomba niajiriwe mkalimani kule kazini kwangu. Watu wanafanya vikao, sishirikishwi. Watu wanafanya vikao, hata kama nitashiriki sifahamu nini kinaendelea. Inaniuma ndani ya moyo wangu. Jamani, naomba Mheshimiwa Rais hichi kilio chetu ukisikilize.
Haya, pole
Tuhakikishe tunawashirikishwa wafanyakazi wadogo wadogo wa chini. Hata kama mtu unamwongoza, timiza wajibu wako, anakufanyia dharau mpaka unaona hii inatuuma ndani ya nafsi jamani. Na sisi haya maradhi tuliopewa hatujayaomba jamani, wazima kama nyinyi, inatuuma.
pole pole
Asante sana Mheshimiwa.
pole, asante.
Alaikum.
Tunamwita
Naitwa Maridhia Musa Omar, kada ya Odal ENT Theater. Haya, mimi nimekereka kwa kuwa kada zote zipo, lakini sijaona kuwakilishwa kada ya Odal. Je, mimi Odal niko kwenye wizara gani? Kama mimi Odal nilitakiwa niwe kwenye wizara ya afya, na mimi pia nina majukumu yangu ya wizara ya afya nayafanya. Kwa hiyo inatakiwa ikiwa mna jambo lolote la wizara ya afya tumeitwa, kunatakiwa watu washirikishwe, na sisi Odal tunatakiwa tushirikishwe. Asante.
jina gani?
Asante sana Mheshimiwa Rais kuja kusikiliza malalamiko yetu wafanyakazi wa hospitali ya Mnazi Mmoja. Tunakushukuru sana kwa kutumia busara hiyo. Mengi yameshazungumzwa, mimi nitakuja na baadhi ya solutions. Imezungumzwa hapa kwamba hospitali ya Mnazi Mmoja ina msongamano mkubwa wa wagonjwa.
Dr.
Tuliwahi kutoa solution kwa Wizara ya Afya kwa baadhi ya watendaji. Solution moja ni sisi madaktari kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja kufanya outreach programs. Zanzibar ni ndogo, sio kubwa. Kiasilimia wagonjwa wengi ambao wanatibiwa hospitali ya Mnazi Mmoja wanatoka Pemba. Labda hili ni eneo la utafiti, kwa nini wagonjwa wengi wanatoka Pemba? Ukienda Mnazi Mmoja, wodi ya watoto asilimia kama 70 wanatoka Pemba. Mimi nafanya kazi idara ya upasuaji. Ukija kwenye sehemu ya upasuaji, hali kadhalika ni hivyo. Wagonjwa wengi ukiachilia mbali wale wanaopata ajali wanatoka Pemba. Hii outreach program kwa bahati nzuri sana sisi wengine tumeirithi kwa madaktari tuliowakuta tangu enzi kina Dr. Jidawi. Ilikuwa ni programu nzuri, ni programu ya kizalendo, hatukuwa tukilazimishwa, ilikuwa wenyewe tunajiorganize, tunakwenda Makunduchi, tunakwenda Kivunge kwa hapa Unguja. Malipo hayakuwa kitu ambacho cha kuappreciate, lakini hatukujali hata kidogo, kwa sababu tulikuwa as a young doctors by that time tunapata experience, tunakwenda na madaktari hao niliwataja kina Dr. Jidawi wanapata kutufundisha. Wagonjwa wanaotoka Makunduchi ambao ni kusini, ambao sio wengi ki statistics kwa hapa Unguja, wagonjwa wengi wako Kivunge kaskazini. Kwa hiyo ilikuwa tunakwenda pengine katika wiki mbili mara moja Makunduchi, lakini kaskazini mara moja kwa wiki, na wagonjwa ni wengi. Kwa hiyo tukiwafata wagonjwa kule waliko, madaktari bingwa na juniors doctor, tunakwenda as a team pamoja na wauguzi na madaktari wa nusu kaputi. Tukaenda Kivunge, tunaenda asubuhi, tunarudi jioni, tunapata kuwafanyia operation wagonjwa wengi. Junior doctors ambao wamekuwa wanafanya kazi kule, kwa wale ambao wenye interest Kwa wale ambao wenye interest, kwa sababu kwenye kufanya kazi ni interest ya mtu vile vile, wanapata kujifunza, wanapata kuona namna gani zile huduma au yale maradhi yanakuwa diagnosed na vipi yanakuwa manage. Kwa hiyo hii vile vile ni faida hasa kwa sasa hivi, kwa vile tunafanya internship hapa hapa Unguja. Madaktari wakishamaliza internship ni wachache ambao wanabaki Mnazi Mmoja, wengi wao wanapelekwa Pemba, Kivunge, Makunduchi. Lakini huyu ni junior doctor. Tukumbuke kwamba akiwa anafanya kazi kule, imetajwa idadi hapa, hata akiwa 30, hata wakiwa 30 au junior doctors, kama yuko Kivunge, Makunduchi, Pemba, hawezi akajenga uzoefu kwa sababu hapati mtu wa kumsimamia, hapati mtu wa kumwongoza. Tunapokuwa tunaenda hata kama ni wiki mara moja, wanapata on job trainings. Mwenye interest atajifunza zaidi. Sasa hii itasaidia proper management ambayo vile vile itapunguza hizo kesi ambazo zitakuwa zinapelekwa kwenye mabaraza ya madaktari kwamba daktari amefanya malpractice na vitu vingine. Wale ambao wako kule tukumbuke hawana usimamizi. Kwa hiyo outreach program tulitilia mkazo sana katika ngazi ambayo tumeimiss ni ngazi ya kukutana na rais tu. Kwa hiyo tuliposikia ujio wako unakuja tumeshukuru sana, kwa sababu personal by that time ilikuwa ni head department wa surgery, tuliandika mpaka budget. Tulikwenda kwa katibu mkuu tukamweleza hii program namna gani itakuwa ina manufaa, lakini hakuna kilichoendelea. Tukaenda kwa waziri vile vile hakuna chochote kilichotokezea. Kwa hiyo unakuta kwamba hii kasi ya kufanya kazi ambayo imekuja sasa hivi, sisi wengine tumeianza zamani sana, lakini hakuna alokuwa akitusupport. Kila unapoleta wazo jipya la kufanya ili kuhudumia jamii, wengine walikuwa hawafahamu au walikuwa na sababu zao binafsi. Tulisema tuko tayari twende Pemba. Madaktari wangapi hapa umwambie nenda Pemba ambaye atakwenda bila kinyongo? Ni wengi. Sisi tulikuwa tayari, tulisema idara ya upasuaji tupo wengi, kwa hiyo tunaweza tukajigawa, wengine tukawa tunaenda Pemba tunafanya camp, tunakaa wiki moja au kama siku 5 tunafanya procedure kule ambayo itapunguza mzigo kwa wale wagonjwa ambao wanatoka kule wanalazimika kuja hapa Unguja, au wengine huwa wanakwenda nje ya Zanzibar. Kwa hiyo inakuwa kwa kiasi fulani vile vile umepunguza umaskini, umemfuata mgonjwa kule aliko, umemhudumia, jamaa zake hawakuwa na haja ya kuja kumkagua huku, anatibiwa kule kule nyumbani, na congestion na Mnazi Mmoja vile vile unaipunguza. Vijana as a team ambao tunatoka nayo hapa Mnazi Mmoja kwenda huko outreach, iwe Pemba, Kivunge, Makunduchi, wanapata kujifunza kwa wao vile vile na waunganisha na jamii nyingine. Kuna watu hapa hawakujui Makunduchi, kuna watu hapa hawakujui Pemba. Kwa ukimpeleka kule kikazi vile vile kwa yeye ni kujifunza mengi, ikiwemo na culture ya watu na huo upendo ambao tunauzungumza sasa hivi. Ikiwa mfanyakazi wa Unguja yuko Unguja tu na kule Pemba ziko hospitali, ambapo kwa bahati nzuri sana mimi ni daktari, nimekaa Pemba miaka 5.5, nimefanya kazi kule upasuaji miaka 5.5. Hapa sidhani kama kuna daktari specialist ambaye amewahi kufanya kazi Pemba kwa muda huo. Nimekaa kule mazingira ya Pemba, hakuna yote ambaye mimi atanieleza kitu na yajua A to Z. Kwa hiyo hii program tuliizungumza zamani, lakini hatukupata sapoti ya namna yoyote. Nimekaa Pemba, nilikuwa nafanya kazi kipindi hicho, wale madaktari nilikuwa sifahamu. Mimi nilikuwa mshahara wangu afadhali, lakini wao ni mdogo mno. Kumbe hata call allowance walikuwa hawalipwi. Sijui sasa hivi kwa sababu Pemba hakuna call allowance, na hii ni nchi moja, nafikiri hizi sheria zina apply kote kote. Niliwahi kuwatetea kupitia hizi FM radio, by that time ilikuwa Zenji FM, walikuwa wanakuja wananihoji mara nyingi, ilikuwa nasema, lakini bila shaka tunayaelewa. Kuna kipindi ilikuwa ukisema wengine wanakuwa wanakasirika, hawafurahi. Kwa hiyo niliwafungua kwamba haiwezekani mimi as a surgeon nafanya operation, natoka hospitali saa 12 jioni, nafika nyumbani, alafu yule anesthetist, daktari wa nusu kaputi, kumbe aliitwa tena usiku ende akafanye kazi. Kuna mzazi kesi kama hizo, unamuuliza unalipwa call allowance, hawalipwi. Maskini za Mungu wale watu kule walikuwa wanapata dhiki sana. Nikawatetea wakawa wanalipwa, lakini kuna jambo hapa katikati hapa, Wizara ya Afya kule Pemba ndo idara manini, na hapa Unguja kule wao wanasema hawapewi huku. Nazungumzia wakati huo, sizungumzia sasa hivi.
Kwa sababu hayo niliyashuhudia mwenyewe. Walikuwa wanasema kule hawapewi hizo call allowance kuwalipa madaktari. Ukija huku hawa huku wanasema sisi tunapeleka kule. Kwa hiyo ilikuwa ni kizungumkuti, wanapata shida sana. Sasa hao ni wafanyakazi. Kuna wananchi nao hawapati zile huduma kwa sababu hakuna specialist. Imetajwa idadi hapa, lakini asikwambie mtu anayekuhudumia zaidi ni ule mtu wako mwenyewe. Hawa wageni wanakuja wana interest zao. Sisi,
Asante Dr. Shabani, asante sana. Muda mdogo sana, kuna watu watatu wanne tumalize, lakini sidhani kwa muda mnaotumia kama tunaweza kumaliza wote.
naomba dakika mbili.
Moja nakupa.
Moja. Haya, asante. Mnazi Mmoja kama wagonjwa wengi basi ambao wanahisi wana huduma zao zinachelewa, tunaweza kufanya fast track, tuliwahi kulisema hili, yani mgonjwa analipia kidogo, watu wanachakarika jioni, wanamfanyia huduma, maisha yanakwenda fast track, baadaye iliondoshwa. Kuna jambo jingine, wanakuja wageni hawa elective students, ilileta ugomvi sana tulipolisema kwa uongozi, walikasirika, kwa nini tuwe tunalipwa? Maka wanatuambia sisi kazi yetu kusomesha, kufanya kazi hii, kulipwa pesa za ziada hakuna. Lakini haiwezekani umsomeshe mgeni au mwanafunzi kutoka taasisi ya private ambaye analipia hospitali ya Mnazi Mmoja, alafu sisi tunaofundisha tuwe hatupati chochote. Ukiyazungumza haya wanakasirika. Na jengine nimeambiwa hapa short trainings.
Asante.
Kwa nini taasisi nyingine za serikali zinapata short trainings kwenda India, kwenda China, kwenda wapi? Wizara ya Afya hakuna hapo ni short trainings ambao wanakwenda nje, hakuna. Tunahitaji trauma center, tunahitaji good hizi inaitwaje mambo ya majali ajali haya, emergency ambazo lazima tuziimarishe. Huwezi ukawa na referral hospital ambayo haina emergency facilities nzuri. Na la mwisho nimepewa hapa watu wa Mnazi Mmoja au wazalendo ambao wanafundisha SUZA, wana miezi 6 hawajalipwa, nasikia wameletwa wageni wao tayari wanalipwa. I hope I got it right. Yeah? Kwa hiyo wanalalamika, nimetumwa hii niwasilishe. Wana miezi 6 wao hawajalipwa, wameletwa wageni, kazi zao ndio hizo za kufundisha. Hawa wa hapa hawalipwi, wageni wanalipwa. Sasa nafikiri mwenyeji kwanza, au vipi? Kwa hiyo ndio, asante sana.
Asante, asante Dr. Shabani. Asante, umewakilisha vizuri.
Majina naitwa Dr. Sabra Amur Rashid, ni microbiologist, pia ni msaidizi mkuu wa huduma za maabara hospitali ya Mnazi Mmoja. Nitazungumza machache kwa upande wa maabara, tukianzia na uhaba wa vitendanishi kwa ufanyaji kazi za maabara. Maabara yetu kama tunavyojua ipo katika ithibati ya kimataifa. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa pale tunapopata stock out ya mara kwa mara ya vitendanishi ambavyo tunafanyia kazi. Tunavyojua huduma ziko bure, kwa hiyo wananchi wanakuja pale kupata huduma, lakini baada ya siku mbili tatu wanaambiwa kipimo hichi hakifanyiki kwa sababu tumekosa vitendanishi. Pia kuna baadhi ya vipimo ambavyo ni hamna kipimo ambacho sio muhimu, lakini kuna vipimo ambavyo vya muhimu ambavyo havifanyiki. Kama tunavyojua sasa hivi kuna usugu wa dawa kwa bakteria, kwa hiyo unakuta culture and sensitivity haifanyiki. Madaktari wetu wanawatibu wagonjwa kwa kutumia sign and symptoms, hawaitumii maabara ipasavyo. Kwa hiyo unakuta inapelekea kupelekea usugu wa dawa kwa wale vijidudu, na wagonjwa wetu wanakuwa hawapati matibabu ambayo husika, ambayo yani ni kamilifu. Chengine ni kuhusiana na uhaba wa biomedical engineering. Maabara yetu inatumia mashine tofauti tofauti ambazo ni kubwa, lakini mashine hizi zinakosa kupata service kwa wakati, ambapo mashine zetu unakuta zinagoma mara kwa mara na tunakosa mainjinia ambao wakuja kuweza kuzifanyia service au kuzifanyia matengenezo zile mashine zetu. Kwa hiyo inatubidi mpaka tupate wataalamu wengine kutoka Tanzania bara, inachukua muda, unaweza kafika mwaka mzima mashine haijafanyiwa service. Na kama tunavyojua huduma zetu tunatoa ni 24 hours kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo mashine inafanya kazi, pengine mashine ni moja tu inafanya kazi kila siku masaa 24, mashine inachoka, kwa hiyo inachoka na huduma zinakosekana.
Chengine ni uhaba wa wafanyakazi. Maabara yetu kwa sasa hivi ina jumla ya wafanyakazi 74 ambao kwa kuwataja utaona ni wafanyakazi wengi, lakini inatoa huduma katika idara 9 tofauti, ambapo katika idara hizo 9, idara ambayo ina wafanyakazi wengi ni wafanyakazi 10 na idara ambayo wafanyakazi kidogo ni wafanyakazi 10 na idara ambayo wafanyakazi kidogo ni 7, ambapo kwa wafanyakazi hao katika idara zote wanatakiwa waingie 24/7. Kwa hiyo hii inatupelekea changamoto wakati wa kuzipanga zile shifti kwa wafanyakazi wetu. Tuliwahi kutoa wazo la kuanzisha kuingia masaa 12 12, tuingie shifti mbili ili kupunguza hii changamoto ya kwamba tuna uhaba wa wafanyakazi. Baadaye wale wafanyakazi waweze kupewa overtime zao, lakini hii ni changamoto kubwa ambayo hata wafanyakazi wenyewe wa maabara ukiwaambia kuingia shifti mbili wanakataa, kwa sababu haijawahi kutokea kwa wafanyakazi wa maabara kulipwa call au kulipwa overtime hata mara moja. Nasema hiyo kwa uzoefu ambao toka mimi nimefanya kazi kuanzia 2008 hadi sasa hivi sijawahipo kupata call, na tunakuja kwenye call, allowance ya call. Alafu jambo jingine ni udogo na uchakavu wa jengo la maabara. Tunashukuru jengo letu lilikuwa likifanyiwa matengenezo mara kwa mara. Maabara ipo katika jengo la zamani la OPD pale, nadhani Mheshimiwa Rais unalifahamu. Nafasi ya juu ya jengo lile ndo ambayo inatumika kwa maabara, ambapo sasa hivi kama tulivyosema huduma zimeongezeka na teknolojia imekuwa, maabara imekuwa ikipokea mashine kubwa kubwa ambazo zinatumika kwa ajili ya uchunguzi, lakini mashine hizo zote zinatakiwa zipande kule juu na lile jengo limeshachakaa sana. Tunafanya kazi unakuta mpaka vile vipande vya nondo juu vinadondoka, timu nyingine huko katika kazi processing vinakudondokea. Kwa hiyo tunaomba kwanza jengo letu liendelee kutengenezwa, lakini pia kutokana na udogo wa hili jengo tunapendekeza lile kama jengo lote la OPD likifanyiwa matengenezo na tukapewa kama maabara itasaidia, kwa sababu zile mashine zote ambazo ni kubwa ambazo zinalazimika kukaa katika floor ya juu zinaweza zikatengewa katika sehemu ile ya chini, ikiwemo pamoja na store ambayo inahifadhi madawa na mashine kubwa kubwa. Na chengine, uhaba pia umekuja kulingana na kuanzishwa pia kwa idara mpya. Sasa hivi maabara tumeanzisha idara ya molecular biology ambayo haikuwepo hapo mwanzoni. Idara hiyo imeanzishwa kufuatia na mlipuko wa COVID-19 ulioanza mapema mwezi wa 3 katika nchi yetu. Kwa hiyo tumekuwa tukishiriki katika activities mbalimbali zinazohusiana na COVID kwa upande wa maabara, ila kwa upande wa vipimo tumeanza kupima kuanzia Oktoba hadi Disemba mwaka huu, isipokuwa kupima huko kumekuwa na changamoto ya kuwa huduma ina sita kutokana na ukosefu wa hizo reagent. Kwa hiyo wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika kitengo cha molecular biology ambao wanapima hizo COVID wanafanya kazi masaa 24, ambapo wafanyakazi hao hawana hata overtime, na kwa siku wanaweza wakapokea sampuli kuanzia 200 hadi 400 ambazo zinahitajiwa kuprosesiwa na kutolewa majibu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na hawa wafanyakazi hao waangaliwe pia. Alafu nitapenda kuzungumzia hii si kwa upande wa maabara tu, maabara ya Mnazi Mmoja, hii ni kwa upande wa wataalamu wa maabara wote kwa ujumla. Wataalamu wa maabara ambao wako katika ugatuzi hawa wamekuwa na changamoto kubwa sana kufuatia na kwamba hawana sehemu ya kupeleka malalamiko yao. Nadhani hili liliwahi kuzungumzwa na muuguzi mmoja hapa, nilimsikia.
Huruma wafanyakazi wote wa huduma za afya especially maabara kwa upande wa maslahi. Ila pia kuna ishu ya nafasi za masomo. Nafasi za masomo zinatoka kwa upande wa Wizara ya Afya, tunapatiwa nafasi za masomo, lakini ukija kwenye ishu ya ufadhili, maabara ni wachache au hawapati kabisa nafasi ya ufadhili kupitia Wizara ya Afya. Mimi mwenyewe binafsi nimeshaomba mara chungu nzima. Digrii yangu ya kwanza nilienda nikapeleka mpaka majina, nikaambiwa nimepata ufadhili na jina likenda. Mwisho wa siku nikaambiwa rudi masomoni, nimeshaenda nikaambiwa rudi masomoni pia mwenyewe, nikachukua mkopo bara. Cha kusikitisha, nimerudi naitwa kule wizarani, naambiwa mimi ni miongoni mwa watu ambao wamepewa ufadhili na wizara na jina langu lilikuwemo. Nikaenda nikaambiwa ni typing, wakati wa kufuatilia wenyewe walivyo wakasema ni typing error, lakini kutoka Donge Vijibweni. Kwa hiyo information zangu zote zipo na naambiwa mimi nimedhaminiwa kwenye hayo masomo, alafu naambiwa ni typing error, kitu ambacho hakielekei. Chengine naenda kusoma masters yangu ya microbiology. Hivyo hivyo tulipata ufadhili, tukenda tumepata shida sana kwenye masomo. Wengine walilipiwa, sisi wengine wachache tukiwemo maabara wawili na daktari mmoja tu orthopedic alisimama pale kuongea, sisi hatukulipiwa. Kufuatilia baadaye, mwisho mimi ndo nikaja nikalipiwa tuition fee ya mwaka wa mwisho, lakini ni changamoto kubwa. Kwa hiyo naomba kwa upande wa maabara nao wapatiwe hizo nafasi za ufadhili.
Kifo cha mama na mama akifariki, nawaambia kila siku, si mama tu wanaofariki, lakini na watoto waliobakia nyumbani wanabakia wakiwa. Hakika tuvitizame vifo vya mama kwa jicho la huruma, tuhakikishe service ya huduma na ya mama na mtoto inapewa priority. Asante.
Mheshimiwa Rais kwa kupata nafasi hii adhimu. Mwanzo kidogo nilishtuka baada ya kuona ratiba kwamba niliona katika ratiba watu wengi waliopangwa walikuwa katika ishu ya kutibu, lakini kulikuwa hakuna preventive service. Na ili Wizara ya Afya ikamilike, kuna lazima hizo mikono miwili iweze kukamilika, na ni moja tunasema ni preventive service. Na preventive service mimi nitasimama kwa wale wote specialist au maafisa wa afya au public health specialist, jinsi gani wanaweza wakafanya kazi na wao katika Wizara ya Afya. Kwa hiyo ukitizama kimtizamo, sisi tuna challenge nyingi sana, lakini kwa vile kwa nafasi nitazisema kama zifuatavyo. Mimi nasimamia baraza la maafisa wa afya, lakini tukitizama katika bajeti mara nyingi tunakuwa kupitia Wizara ya Afya bajeti inakuwa ngumu sana, na ili tuweze kutekeleza kazi zetu. Na ukitizama maafisa wa afya wanachangia, wanatoa pesa zao ili ziweze kuingia katika mfuko wa serikali, lakini tunapotaka sisi huduma labda tuwatengenezee just leseni tu hawa maafisa wa afya, unaweza ukakuta bado wizara yetu kidogo inakuwa nzito. Jambo la pili ni system ya mabaraza. Katika Wizara ya Afya kuna mabaraza tofauti tofauti, lakini katika wizara hakuna kitu kinachosimamia. Tunatakiwa kuwe kuna watu maalumu ambao wanasimamia yale mabaraza yote. Badala yake baraza la madaktari anasimamia mkurugenzi tiba, baraza la preventive service anasimamia mtu preventive service. Sasa hiyo na yule mkurugenzi wa preventive service ni mjumbe katika lile, kwa hiyo kunakuwa kuna contradiction. Kwa hiyo ili tuweze kupata solution, tunaomba kuwe kuna chombo kikubwa ambacho kitasimamia bajeti yake kama wenzetu wanavyofanya. Kwa hiyo kutakuwa kuna bajeti ya mabaraza yote, halafu wao watashughulika nayo. Kutakuwa na mhasibu. Maji niliyotumia kwa ajili ya kuharisha ni yale yale nayakuta kama kisi ushauri wao. Lakini ukienda katika manispaa tulivyopita, utakuta sasa hivi kuna vyeo vimewekwa, wamewekwa katika chini ya mtu anaitwa Mtambuka. Kwa hiyo huyu Mtambuka yeye ndio aweze kuwasimamia maafisa wa afya. Mkali, hata akishauriwa hashauriki, eh? Kwa hiyo utakuta ukimwambia tuweze kufanya calculation, labda sisi tuwe tuna gari 10, gari 10 ili mpaka ifike Kibele irudi inachukua raundi ngapi?
Je, amount ya pesa itaweka kiasi gani? Hawataki hiyo. Kwa hiyo wale kule hawataki. Kwa hiyo utakuta kuna vitu vingi haviendelei. Kuna maafisa afya wengine wamewekwa katika ngazi ya kituo. Katika ngazi ya kituo, madaktari tutakubaliana na nyinyi na manesi wote mashahidi. Anapowekwa kule utakuta watu watasema huyu afisa afya kaja kufanya nini hapa? Huyu afisa afya kaja kufanya nini? Lakini ukitizama kwa mujibu wa WHO kuna kazi 8 katika kituo cha afya ambazo hizo zinakubalika tuzifanye. Katika kazi 8 hizo ni 3 tu ndizo wanaweza wakafanya daktari. Tunasema tuna treat local disease, hiyo atafanya daktari. Tutatoa dawa, hiyo atafanya mfamasia. Tutafanya vipimo, hiyo atafanya nani? Atafanya mtu wa maabara. Lakini tunapokuja sanitation, hivyo vitu vinane, cha nne tunasema ni sanitation. Anatakiwa afanye afisa wa afya, lakini afisa wa afya hana hata ofisi. Hana ofisi. Kwa hiyo utakuta hana usafiri. Kwa hiyo yeye anatakiwa aende mpaka kwa jamii kule. Jamii ataendaje? Manispaa haina usafiri wa kumpa, kwa sababu yeye anatakiwa adili na jamii. Daktari adili mtu anayekwenda hospitali. Kwa hiyo jamii yetu mpaka sasa hivi hailindwi. Kwa hiyo tunasubiri watu waumwe waende hospitali, na tutaongeza madokta wengi sana. Lakini tutakimbia wodi. Wodi tutazikimbia kwa sababu bado hatujajikita katika preventive service. Hilo nilikuwa nataka niwasilishe. La tatu, la mwisho mheshimiwa, katika muundo wa maafisa wa afya, thank God bosi mkurugenzi utumishi alituita tukafanya hiyo scheme ya maafisa wa afya na tumetoa. Na katika scheme kuna madaraja ambayo yamewekwa mpaka kumfikia mkurugenzi. Nani anataka mkurugenzi wa kinga ashauriwe na nani? Hiyo ipo, kuliko sasa hivi kwamba anashauriwa na watu ambao hawaja experience public health, matokezo yake inakuwa kidogo mtafaruku. Kwa hiyo tunaomba hii scheme iweze kupita, iweze kufanyiwa kazi.
Naitwa Dr. Amur Suleiman Mohamed, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura, emergency medicine.
Thank you.
Nataka tu kuzungumzia kuhusu swala zima la emergency hapa Zanzibar. Mengi yashazungumzwa, lakini issue za emergency haijagusia, nigusie kwa sababu moja kwa moja ina affect pia hata sekta ya utalii. Tunapokuwa na service nzuri za emergency, ina maana mpaka utalii pia nao utakuwa bora zaidi. Sasa sitaki kuzungumza mingi, ila Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, hapa tumekuja na documents ambayo inazungumzia changamoto zote za emergency hususan hospitali ya Mnazi Mmoja, pamoja na mapendekezo ambayo tuliyapendekeza. Hizi documents tumekuwa tukiandika na tulisha submit kwenye level ya uongozi wa hospitali. Nakumbuka toka mwaka 2019 mwanzoni April kama sikosei. Pia tulisha share na baadhi ya directors wa Wizara ya Afya, lakini kuna vitu vingi ambavyo bado vipo kwenye mkwamo. Sasa kwa ruhusa yako naomba niwasilishe hii document ninazo hapa ili zifike kwenye level ya uongozi wa juu zaidi kuangalia uwezekano wa utekelezaji wa hizo document. Kwa kuongezea machache, sitaki kutumia muda mrefu. Changamoto kubwa ya hospitali ya Mnazi Mmoja emergency ni mchanganyiko baina ya wagonjwa wa emergency, zile acute case, pamoja na wagonjwa wa clinics. Wagonjwa hawa huwa wanafanya registration sehemu moja, wanapewa care sehemu moja, ambayo ndio maana asubuhi ukipita unakuta yale mazingira pale kama vile tupo sokoni. Hakuna flow nzuri ya wagonjwa, ambayo hiyo imetufanya kwa upande wa emergency kuwa na chumba kimoja. Chumba chenyewe kilikusudiwa kuwa cha triage kwa sababu jengo lilitengenezwa for accident and emergency, lakini kulingana na uhaba wa maeneo zikahamishwa clinic zote kutoka sehemu iliyokuwepo na kuhamishiwa kwenye jengo ambalo lilikusudiwa la accident and emergency. Kwa hiyo ikapelekea kuwa na mchanganyiko mkubwa, mkusanyiko mkubwa wa wagonjwa kwenye sehemu moja, ambayo hapo tukizungumzia issues za infection prevention control tulipata shida sana kipindi cha corona, ambao wagonjwa wengine ikapelekea kuzuiwa kuja. Kwa hiyo tumeandika mingi humu. Solution ya hili sisi tulishauri clinic ambazo zimehamishiwa kwenye jengo la accident and emergency iangaliwe uwezekano wa kurudishwa kule ambapo zilikuwepo mwanzoni, kwa sababu tunaamini Kabla lile jengo kuboreshwa, clinic zilikuwa zinaendelea. Sasa kama kuna uwezekano zirudishwe huko. La pili, option ambayo tunaona kwamba kama kuna uwezekano kujengwe jengo la outpatient clinics kama ilivyo kwenye hospitali mingine ya rufaa, ambayo mgonjwa ambaye anakuja wa emergency hawezi kukutana hata pointi moja na mgonjwa wa outpatient clinics, kwamba emergency ina pharmacy yake na ina room zake za treatment na emergency theater yake na kila kitu, ambayo tumezungumzia humu kwa urefu zaidi. La pili ambalo nataka niligusie kuhusu staffing. Ni kweli kwamba mwananchi au mgonjwa anakuja pale asubuhi anaweza akaondoka saa 7. Hiyo ni kweli kabisa. Kwenye mapendekezo yetu tumesema kwamba mgonjwa hapaswi afike zaidi ya masaa 2 hajaondoka, hajapata tiba. Lakini hilo linashindikana kwa sababu tuna chumba kimoja cha kutibu umati wote ambao unakuja pale kwenye kitengo chetu cha emergency. Sasa hili ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ina maana sisi kama sisi tunahitaji vyumba zaidi kama ilivyo emergency department za referral hospital nyingi duniani ikiwemo hapa hapa Tanzania, ili tuboreshe zaidi service za emergency. Lakini pia nizungumzie Abdalla Mzee. Hospitali ya Abdalla Mzee imepata bahati ya kuwa na block la emergency department peke yake separate. Wiki chache zilizopita nilikuwepo kule, lakini bahati mbaya lile jengo halitumiki kwa hiyo service za emergency. Hilo ni changamoto nyingine kubwa. Nilijaribu kuwauliza wakaniambia kwamba hatuna vifaa na hatuna madaktari. Sasa hebu tulichukue tuliangalie, kwa sababu jengo tunalo, Mnazi Mmoja tunataka jengo hatuna, lakini pale jengo analo, lakini hamna vifaa, na kweli hamna vifaa vya kutibu wagonjwa wa emergency. La pili pia hawana staff, madaktari na manesi ambao wa kutibu au wagonjwa wa emergency ambao wanakuja. Mwisho wa siku tunashindwa kupunguza vifo ambao vinaweza kuepukika. Chengine ambalo hili lichukuliwe lichukuliwe pia kama ni changamoto, staffing ya Mnazi Mmoja, nurse wa emergency ni wachache sana. Kikawaida inatakana at least ratio ya nesi na daktari iwe 1:2, kwamba daktari mmoja nesi wawili, lakini Mnazi Mmoja shift nzima kuna nesi wawili. Sasa tuangalie namna gani tunafanya kazi na manesi wawili kwa shift nzima. Tunaona labda kwa siku unaweza kuona wagonjwa 60 au zaidi kwenye hospitali ya Mnazi Mmoja pale emergency. Sasa wagonjwa 60 au zaidi, tuna madaktari labda wanne kwenye shift, nesi wawili, siku nyingine inatokea nesi mmoja, kwa sababu nesi wawili mwingine akipata dharura, ina maana kuna shida hapo. Kwa hiyo tuangalie pia hii staffing tuongeze ili kuboresha huduma zaidi.
Mimi ni Adam Haji Makame, natoka kitengo cha rehabilitation Mnazi Mmoja Hospital. Mheshimiwa Rais, rehabilitation ni jaa. Rehabilitation ni jaa, kwa maana ya kwamba wagonjwa wote ambao wanatoka kliniki zote wanafikia pale, wanotoka huko hypertension, wanotoka kona zote zile za maodi wanafikia pale. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba rehabilitation ni jaa ya hospitali zote za Unguja na Pemba. Mheshimiwa, jengo letu limejengwa tokea wakati ambapo Zanzibar ina population ya watu 300,000. Sasa hivi population yetu nafikiri haipungui 1,800,000 au na kuzidi. Kwa hivyo wateja wanaokuja pale, wagonjwa wanaokuja pale, inakuwa ni vurugu kubwa, vurugu kubwa, hapaeleweki. Na tunakuomba Mheshimiwa Rais siku moja utembelee katika kliniki yetu uone kuna nini. Kwa hivyo pendekezo letu sisi ya hivyo kwamba tunataka tujengewe jengo kubwa la rehabilitation, kwa sababu rehabilitation ni kitu ambacho kwa neno lake utaliona ni dogo, lakini ni kitu kikubwa sana katika nchi za wenzetu.
Asante sana, zungumza kwa ufupi.
Na naam, la pili ni kwamba vifaa hivi vimegawika katika sehemu mbili. Vifaa hivi vya kufanyia kazi pale, mashine na vitu vingine, lakini kuna vifaa vya malighafi vya kutengenezea vifaa visaidizi ndugu zetu waliokuwa na ulemavu. Kwa hivyo wote wanafikia pale.
na tunaamini kwamba matibabu ni bure. Wengi wao hawamudu kulipia vifaa hivyo, kwa hivyo utakutia kwamba wanabakia na ulemavu wao bila kusaidiwa. Tatu ni kwamba bajeti ya vitengo nafikiri kwamba kuna haja ya kufanyika marekebisho, kila kitengo kipate bajeti yake, kwa sababu bajeti ya rehabilitation ni kubwa sana. Kwa hivyo tukipata bajeti ya kitengo, nahisi kwamba tunaweza tukafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Tatu, jingine ni kwamba human resource rehabilitation ina sehemu nyingi kabisa. Kuna sehemu ya speech therapist ambaye sasa hivi tunaye mmoja tu ambaye kaajiriwa kwa mkataba. Baada ya miezi 6 huyu hatunaye kabisa kabisa. Kwa hivyo tunaomba ajira za watu kama hao, ikiwemo na occupational therapist tunao wawili na orthopedic technician ambao tunao wawili. Kwa hivyo hawa watu ni tunawahitaji sana katika kitengo chetu. Jengine ni kwamba maslahi ya wafanyakazi.
Tufanye kwa ufupi.
Maslahi ya wafanyakazi inakusudia kusema kwamba tumeanzisha kozi hapa ya physio ambayo tumetoa vijana madhubuti. Mwaka jana vijana hawa wamechukuliwa kwa wenzetu pale wanapata 800,000, wetu sisi tunapata 300,000.
Tima,
Kwa hivyo ni different kubwa sana iliyokuwepo baina ya wale na hawa.
huyu kamata atachelewa mheshimiwa, sina mwingine
Kwa hivyo vijana wanavunjika moyo kwa sababu ile kwamba hawana morali ya kufanya kazi. Nafikiri mimi nisiseme mengi, niweze kufupisha hayo, yatoshe kwa leo.
kweli.
Asanteni.
Asante na.
Asalamu alaikum. Mimi ni Fauzia Abdalla Saleh, ni mfanyakazi wa Makunduchi Hospital, lakini kada yangu ni midwife specialist. Naomba niongelee kwa changamoto ambazo tunakumbana nazo hospitali ya Makunduchi. Kiukweli tunatoa huduma katika hali nzito tuliokuwepo huko Makunduchi. Makunduchi mimi naweza nikasema sio hospitali salama. Kwa nini nasema hivyo? Makunduchi haina hata uzio kiasi ambacho hatuna tofauti na shamba. Tuna mbuzi, tuna paka, tuna kuku ndani ya hiyo hospitali, mheshimiwa. Na kizuri zaidi, amejitolea tu mbunge vizuri, ukifika tu pale nje utayaona mawe, lakini mpaka hii leo lile kuta halijajengwa. Na kuta hilo lingejengwa lingetusaidia sisi wafanyakazi. Wafanyakazi tunaibiwa. Mwaka huu 2020 tuna kesi ambayo ipo polisi, tuliibiwa tu wafanyakazi. Lakini kitu chengine ambacho nataka kuongea ni swala zima la hii huduma ya afya bure. Imekuwa ni changamoto hususan kwa upande wa wauguzi. Wauguzi tukumbuke ni front liner, tukitaka tusitaki, na ndio tunaochangia kwa 80% wa utolewaji wa huduma katika sekta ya afya, na huo ndio ukweli. Nimuombe tu Mheshimiwa Rais utuone kwa jicho la rehema. Tumekuwa tunafanya kazi katika kipindi kigumu. Tunaposema huduma bure, tumaanishe ni bure kweli. Tunapoambiwa kwamba kifaa hakipo, tunaenda kumnunulisha mwanamama, changamoto inakuja kwa muuguzi. Na tumekuwa tunalalamikiwa hasa kwenye mawio, kwenye vyombo vya habari. Ifike sehemu hata viongozi mtumie fursa ya kumtangaza muuguzi athaminiwe katika jamii. Kiukweli tumekosa usingizi, hatuna raha, licha ya kwamba tunanyimwa, niseme tu kwamba tunanyimwa baadhi ya haki zetu likiwemo swala zima la uniform allowance, lakini hatujakita na hatutosimama kwenye kutoa huduma bora, kwenye kuwasaidia watu wetu. Niendelee kuzungumzia swala zima la uchache wa wafanyakazi. Kabla kuliongelea hili, ningemuomba Mheshimiwa Rais awatake wahusika, wafanyakazi wa idara ya afya, wafanyakazi wa Wizara ya Afya watoe tathmini, watoe takwimu. Tukisema hii ni primary level, second level, tertiary, tuwe tunatakiwa tuwe na wafanyakazi wangapi ili tuone ile gap. Tunapotoa huduma tunafata miongozo either national ama universal, si ndio? Kwa nini kwenye swala la staffing kunakuwa kuna ushida? Tunaambiwa tu wafanyakazi, kuna upungufu wa wafanyakazi. Tunataka kuelewa hii changamoto ya upungufu wa wafanyakazi itaisha lini, na kama litapangwa hili, Basi naomba ipangwe according to standard. Tunaona mwana mama mmoja mjamzito, hatusemi ni mgonjwa, anatakiwa labda apewe huduma na wahudumu wawili. Cha kushangaza na cha kutia aibu niseme, unakuta wodi ya maternity nesi mmoja anatoa huduma si chini ya kina mama 10 na tunajidai tunataka kuachieve Millennium Sustainable Millennium Development Goal namba 3.1 na namba 3.2. Tunasema tupunguze vifo vya kina mama pamoja na watoto, si ndio? Na sio vifo tu, lakini hata yale matatizo. Lengo si kumtoa mama akiwa hai, tunataka tumtoe mama pamoja na mtoto akiwa hai na salama. Kwa hiyo nimuombe tena Mheshimiwa Rais kwa jicho la rehema ufikirie, kuna sekta zote ndani ya sekta ya afya tunasema ni sekta muhimu, lakini kuna sekta ambazo tunasema ni muhimu sana. Kuna important na kuna very important. Na very important katika sekta ya afya tunasema ni maternity, tukitaka tusitake. Mimi ni muuguzi by professional, tena ni midwife specialist, niseme tu, lakini yanayofanyika Mheshimiwa Rais ananikatisha tamaa. Tunawazalisha wakina mama watoto wao wakiwa hawalii, mwisho wa siku mtoto wa miaka 6, mtoto wa miaka 5 anapakatwa. Kinatuumiza, kinatuathiri kisaikolojia, kitu ambacho kama watakuwepo wahudumu wa kutosha, vifaa vya kutosha, tunaamini tunaweza tukaliondoa hili tatizo. Nimwombe tena Mheshimiwa Rais aende akaangalie takwimu ya cerebral palsy ambayo ipo ndani ya kitengo cha Mnazi Mmoja, arudi angalie hata humu kwenye vitengo vidogo vidogo. Kiukweli serikali after 5 years naweza nikasema, au hata sasa hivi itaingia hasara kubwa kuwahudumia tu wale watoto. Niwaombe tena waheshimiwa, mtuone kwa jicho la huruma na mtuone tena hususan kitengo cha maternity. Tuna ishu nyingi tu tunataka kuzungumzia, lakini kwa sababu ya uchache wa muda naomba nizungumzie swala zima la watu wenye ulemavu. Mimi ni mama na ni mfanyakazi wa Wizara ya Afya, lakini nimekuwa nawazalisha watu wenye ulemavu mbalimbali. Dada yangu alishasema, kiukweli Mheshimiwa Rais, hali ni ngumu, hali ni ngumu, na ikiwezekana ufanye emergency kuajiri watu angalau kwa sasa hivi waweze kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu. Wakifika tu pale wapokelewe na wawepo 24 hours. Ndugu zetu hao wananyanyasika. Mimi nina ushahidi Mheshimiwa Rais, na ninaumia kila leo kwa sababu naamini wao wana haki ya kuishi kama ninavyoishi mimi. Mheshimiwa Rais, ni hayo, lakini na mengine tunaomba tuone mabadiliko ndani ya sekta ya afya. Tumekuwa tunanyanyasika hususan tunapotaka kwenda kusoma. Mheshimiwa, urasimu ni mwingi sana, sio sana tu, sana mno Mheshimiwa. Na unapochagua viongozi Mheshimiwa, naomba tu niongee ukweli Mheshimiwa, nimekuwa naguswa mno. Natamani nione hiyo Zanzibar yenye uchumi wa bluu, lakini tunafikaje huko wakati tuna viongozi feki? Kiukweli Mheshimiwa Rais anatuuma. Leo unataka kuenda kusoma, unanyanyasika, unadharauliwa, hususan sisi wauguzi hatupewi kipaumbele. Unataka hela ile wakulipie, basi unaanza kuzungurushwa, utazungurushwa Mheshimiwa Rais, na unajiuliza ile elimu unayoenda kuisomea unakuja kuifanyia kazi wapi? Si tunarudi hapa hapa Mheshimiwa. Naomba waheshimiwa mtutumie vizuri Mheshimiwa.
Asha Suleiman Omar ni muuguzi bingwa wa watoto, natoka katika kituo cha afya Chumbuni.
Kwa hayo.
Mheshimiwa, kwanza nimefurahi sana leo kwa mbele yangu, lakini nilikuwa nishaanza kukasirika mwanzo kuona kiongozi pale anazungumza, lakini baadaye nimepata faraja. Sisi tuna changamoto ya majengo yetu tunafanyia kazi katika vituo vyetu vya afya havifai. Mwaka 2013 alikuja Mheshimiwa Waziri Dr. Sira akasema kituo cha afya cha Raha Leo hakifai hata kufugia kuku. Mnatibuje kituo hakina hata ventilation?
Hakina hata confidentiality kwa wagonjwa. Chumba kimoja madaktari watatu, madaktari wawili. Chumba hakina dressing, hakina dirisha, unafanya dressing. Tuko risk wafanyakazi. Na vile vile ari ya kutangaza huduma zinazofanyika katika vituo bila ya kuweka vituo vyetu vikawa standard. Huduma nyingi zinatajwa, kituo hichi kinatoa huduma hii, kinatoa huduma hii, kinatoa huduma hii, lakini ukiangalia hali ya kituo chenyewe kilivyo hakiridhishi. Sasa hivi niko katika kituo cha Chumbuni, nilianza Raha Leo, sasa hivi nipo kituo cha Chumbuni. Lakini ukitizama hiyo maternity iliyojengwa haiko standard, just kisiasa zaidi imefunguliwa jengo la maternity, lakini ile standard ya maternity haipo. Tunajiuliza, kwani hii Wizara ya Afya haina makontrakta, sijui nani wanaojua ujenzi majengo yetu yajengweje? Unaambiwa tu huduma ya maternity haiko standard. Pia vile vile sasa hivi ndo tunaambiwa tushapandishwa daraja la kuwa tuchukue wazazi wa aina yote, wakati hatuna 100% na ambulance ya kituo. Utawezaje ku prime gravida 8, gravida 7, kituo hakina ambulance ya uhakika? Mwanzo tulikuwa tunaambiwa tuchukue mimba ya pili mpaka ya nne ambaye mama hana shida, lakini sasa hivi unaambiwa mchukue, atapokuwa na shida utampeleka. Utampeleka, hatuna usafiri wa uhakika, hatuna ambulance ya uhakika kituoni. La pili, wenzetu, nimefurahi sana kwamba Mheshimiwa Waziri wangu yupo. Mheshimiwa Masud Ali, na nafasi mbili, yuko Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wangu, wengine hawana waziri hapa. Na nazungumzia kuhusu wafanyakazi kuthibitishwa katika manispaa, kuna delay. Mimi nimeajiriwa tangu 2008 mpaka leo sina barua ya uthibitisho kazini. Nimeshaandika kwa mkono wangu barua zaidi ya mara mbili, nimepeleka manispa na mwisho juzi nimeipeleka tena kuorodhesha wanafanyakazi wasiopungua 20 kituoni kwangu ambao hawajathibitishwa. Naambiwa pesa za kusomeshea kupewa hizo barua za uthibitisho nizamu za kazi hazipo. Nizamu gani za kazi nataka kufundishwa? Nishafanya kazi miaka 12, sina kesi hata moja. Sina kesi hata moja ya kulalamikiwa kuhusu ufanyaji wako wa kazi katika faili yangu. Hilo la pili. La tatu, ukandarasi katika manispa zetu umezidi. Sijui unaitwaje? Urasimu. Urasimu. Shapa. Ukiritimba. Ukiritimba. Mwaka 2018 ilikuja outbreak ya cholera, na wafanyakazi wa Chumbuni ndo wanakuwa watu number 1 kudeal na ile shida. Tulikuwa tunamlalamikia bosi wetu Ramadhan Mikidadi, pesa zetu umezila. Kuna siku tulipata ujio wa naibu waziri Dr. Ramadhan Mikidadi ambaye ndo daktari wetu zamana, aliinuka mbele ya naibu waziri akasema, mimi sikupewa hizo pesa, naona shida sana mpaka leo, kwa nini hazijatoka? Naona haya kwa sababu mnajua nyinyi, mimi nimekula pesa zenu. Kwa maana hiyo tunaomba mheshimiwa, outbreak inapotokea wafanyakazi tuko riski na tunajitolea kufanya kazi. Kwa hivyo motivation kama zile zisichelewe, zisichelewe kabisa, kwa sababu inapotokea shida kama ile, huyu mgonjwa wa mgongo, huyu mgonjwa wa nini, huyu mgonjwa wa nini, huyu mgonjwa wa pumu, sisi wengine wanachukua nguvu zao kuokoa maisha wa binadamu wenzetu, matokeo yake no motivation. Pia swali jingine la manispa, waziri wangu nanisikia, wenzetu Mnazi Mmoja wanapata uniform, Mimi tangu niingie manispa hakuna pesa za uniform. Na tunajua bajeti, tuna uhakika kwamba bajeti ya uniform kwa mfanyakazi wa afya ipo. Bajeti ya responsibility allowance kwa mfanyakazi wa afya ipo. Kwa hivyo tunataka kujua hii pesa inakwenda wapi, na mambo ya bajeti ishapangwa hii ya uniform, halafu kaambiwa kasafirishiwa mtu. Hii hatutaki viongozi wetu, kama mpo tunasikia. Imeshapangwa pesa ya uniform, wape wafanyakazi. Lakini usiseme pesa ya uniform halafu sijui katokea nani nimeitumia ile pesa. Hapana. Pesa itumiwe kwa mujibu wa bajeti ilivyokwenda, na mwisho wa siku hupeleki ripoti kwamba ile pesa umeitumia kwa kumpelekea fulani India, unapeleka ile ile ripoti ya pesa ya uniform, umempa nani? Kidogo sio kwa upande wetu manispa, kidogo wamejitahidi pesa likizo, kwa kweli tunapata alhamdulillah. Hilo mheshimiwa, hilo nashukuru alhamdulillah. Kwa upande wa manispa pesa ya likizo wa mjini manispa likizo alhamdulillah.
Haka nikaletea ana
Asanteni sana.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka hapa leo mbele ya rais wetu mpendwa kusikiliza shida zetu muhimu. Na tayari ilikuwa leo tukose usingizi kutokana na maiki kuikosa. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais, umeliona hili na nyuso zetu pia umeziona kwamba tayari zina huzuni. Mheshimiwa, mie naitwa Zadi Mohamed Hamisi, nafanya kazi katika ugatuzi wilaya ya Kati Unguja, na kituo changu nachofanyia kazi cha Umbuji. Mheshimiwa Rais, tuna shida nyingi sana kiasi ambacho ninaweza kuzungumza hadi nikatoka machozi katika ugatuzi wetu. Mie leo naamua kusema, na nikifika pahala nikifa basi Mwenyezi Mungu keshaniandikia, lakini leo nasema Mheshimiwa Rais, sisi tuko katika kada ya uuguzi, ni wanafunzi wa certificate PHNB. Tuko Mbweni katika ku-upgrade. Sisi hatuna uwezo wa kutoka hapa tukaenda Mbweni tuka upgrade bila kuwa na taarifa kiongozi wetu wa juu. Lakini cha kushangaza tunaambiwa tumejikurupusha wenyewe. Hawana taarifa kabisa viongozi, tena sisi yetu wilaya nyingi hawana taarifa za uwepo wetu sie Mbweni. Hilo linatuuma. Yaani tukurupuke tu sisi twende Mbweni, tunataka kusoma tuingizwe kwenye darasa. Wasiwe na taarifa, hilo halipo. Lakini tunaambiwa ndio lilowepo na hatutambuliki, tumejikurupusha kwa sababu tushaambiwa kada hii ndio mara ya mwisho sasa hivi kuchukuliwa. Kwa hivyo 70% ya watu wa vituoni wameenda zao Mbweni. Sisi tuna umuhimu wa uuguzi, tena tuna umuhimu sana. Na mheshimiwa, tunaweza kupewa kituo peke yetu tukakiongoza na lisitokee mistake chochote wauguzi jinsi tunavyofanya kazi. Lakini tunadharaulika, na hasa kwenye ugatuzi. Hili suala la ugatuzi kushushwa, wizara yetu sisi, Wizara ya Afya, baadhi ya watu kumeguliwa kupelekwa ugatuzi, tumeumia na tunakufa. Mheshimiwa Rais, tunakufa kwa hili. Maana ikiwezekana ugatuzi tuseme mwisho, turudishwe katika wizara yetu mheshimiwa. Sie hatukuua, wizara yetu ndo mama yetu, wenyewe ilikuwa ikitujali, ikitupenda, ikitusikiliza shida zetu, lakini sasa hivi hakuna kusikiliza shida zetu. Mheshimiwa, napenda sana kufuatilia ratiba nani hotuba zako unapohutubia. Katika wilaya yetu ya Kati, unajua kwamba kuna vituo vinne ambavyo vinazalisha: Unguja Ukuu, Uzini, Mwera, Chwaka. Lakini mheshimiwa, kuna utitiri wa vituo ambavyo vinazalisha na havina staffing wa kutosha, ilobakia kuburuzana na kusokotana. Kama sikosei, juzi ulisikia tu, kama ulipata, najua umepata kusikia, maana rais wetu tunajua kwamba unafuatilia shida zetu na wananchi wa Zanzibar shida zetu tunasikitika kwenye mawio, kwa sababu hata useme ende sehemu husika umpate yule kiongozi msikitikie, humpati. Kwa hivyo tukitoa tunarejeshewa kwanza, njoni sehemu husika kabla ya kutoa kwenye mawio, hatuipati hiyo sehemu husika. Kwa hivyo kilio chetu kwenye mawio. Kuna sakata limetokea Bambi na wananchi wafanyakazi wakaambiwa wawajibishwe mara moja, wakati sakata lile ni la viongozi wenyewe. Leo hii mkurugenzi wetu anakaa mbele ya kituo, anasema mbele ya Jamala, anasema mimi sina barua katika ofisi yangu.
Wakati sisi mwenyewe kwa mguu wangu huu tumeenda kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakati alikuwa Mheshimiwa Ayubu, tukalia kilio chetu. Watu wa Bambi tuko sita, hawa sita hatuwezi kufanya kazi masaa 12 kwa sababu sie wamama, sie tunahitaji kushughulikia familia, tunahitaji kushughulikia waume zetu pia, si kufanya kazi masaa yote. Tunaambiwa mfanyeni kazi kwa uzalendo. Sisi tunafanya kazi kwa uzalendo, mshahara wetu mshahara siri, lakini 300,000. Siri lakini 300,000, hakuna asojua kama mshahara wetu sie 300,000. Lakini wewe unasema ufanye kazi kwa uzalendo, unapokea mapesa mangapi? Unapata posho ngapi wewe za kukuendeleza? Mwenzio unamwambia fanye kazi kwa uzalendo, eh? Mheshimiwa Rais, tunaomba kilio chetu, ugatuzi uangalie kwa macho manne, unatuumiza. Tumeenda kudai posho letu la muda ambalo tunakaa katika vituo vyetu, tumeambiwa nyie mna kwa sababu afya allowance tunafanya kazi kwenye mazingira magumu, Mheshimiwa Rais, na wewe ni daktari na unajua ugumu wa mambo ya afya. Mheshimiwa Rais, tunakuomba, hatuna pesa ya likizo wilaya ya Kati. Wamepata pesa ya likizo ni wachache, ile ili mradi kwamba watu wakija kuulizwa waseme tumepata, lakini hakuna ukweli wowote kwamba wafanyakazi wanapata pesa ya likizo inavyotakiwa. Ndio maana tunasema turudishwe wizarani, kwa sababu hili tulilitamka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa na tukaambiwa ugatuzi una nafasi ya kwanza kilimo, ya pili afya, watatu elimu. Kwa hiyo hawana uwezo wa pamoja kutulipa pesa zetu za likizo, maana tuko wengi, hawatuwezi, turejeshwe kwetu kwa mama yetu. Tuko wengi, wakati bajeti tunajua kwamba inashuka bajeti ya afya, inashushwa chini ni madaraka tu. Baada ya kwenda wizara ya afya pale kuweka crowd, tumepelekwa kule kupunguza ile crowd. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais alopita, kaona kwamba atakapotupeleka kule tutapata kutatua changamoto zetu vizuri, tutafanya kazi vizuri. Lakini Mheshimiwa Rais, ukweli kwamba hakuna kinachoendelea zaidi ya maumivu tunayapata wafanya kazi chini. Hatuna afya la riski ya allowance ya kwamba sisi tumekaa pale masaa yote, kuna pesa alipo yule mtu kutokana na muda wake aliopoteza. Hakuna. Unaambiwa afya riski ya afya allowance uliotiliwa inakutosha. Afya allowance haina mnasaba na mtu kumtuma kinyume na muda, lazima umlipe posho lake, na sie hatuna. Mheshimiwa Rais, kuna tatizo la wafanyakazi walioenda kusoma hivi sasa hivi, wana malimbikizo yao ya pesa ambazo weshabadilisha kada na bado pesa zao hawajalipwa hadi leo. Na wakienda kuzungumza wanapelekwa huku, wakipelekwa huku pakulia hatujui. Lakini leo tunalia kilio chetu na unatusikia. Mheshimiwa Rais, tuna malimbikizo yetu ya mishahara. Tuliposhushwa sie madarakani mwezi wa 7, nakumbuka ile ilikuwa 2017 kama hivyo. Kuna pesa za makato ya benki, mabenki hazikufika. Pesa zile tunapoenda kuzidai hatuzipati, tunazungurushwa huku tukazungurushwa huku. Benki wanasema pesa hazijaletwa, na tayari pesa zile zilikuwa zishakatwa kwenye mishahara na hadi leo hazijafika, na wenyewe hatujazipata. Unapomaliza mkopo unaambiwa bado kuna pesa tayari hazijafika huku kutokea benki, na wakati pesa zimetoka, mshahara wako unaukuta kile kile kikia cha mbuzi kilokatwa kilobakia, lakini bado unaambiwa benki hazijafika. Zimeenda wapi? Tunataka zifuatiliwe, tujue pesa zetu tuzipate wenyewe. Mheshimiwa Rais, kuna suala zima la uhamishaji kiholela katika wilaya yetu limezidi, maana limezidi sana. Mtu mmoja kwa mwaka mmoja unaweza kuhamishwa hata vituo vitatu. Kuhamishwa sisi hatujali sana, ingawa tunasumbuka, lakini tunajua moja wapo wa majukumu ya kazi. Lakini kinachotuuma tunapojitolea kukaa kwenye nyumba na uhamisho unatuathiri kwa kweli, unatuafekti vibaya mno.
Mtu anakuhamisha leo, anakwambia muda wiki uhame, uhamie kituo fulani. Tunaomba huu uhamisho uzingatiwe. Kuna pesa au kuna uwezeshwaji wa mazingira magumu unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa kuhamia kwenye nyumba, si kuhamishwa kikazi. Kuhamishwa kikazi popote uende, una mtu, una watoto tayari ushapeleka karibu na pale skuli, unaambiwa uhame, uhamie kituo chengine kwa sababu kina nyumba. Wewe kule unakoenda ni mgeni, hujui wapi angalau ukaanzie maisha. Wewe utakula nyumba mchwa.